Imagine, nakuona mimi. You're back. Yeah, camera imedisconnect. Nilikuwa try kufanya ukarabati hapa ni move computer. Ika shift over ikaenda. I think ime disconnect by mistake.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Acha niwache story mob ikae tu maliko. Vile kamera iko hii side na nikika computer hapa na block.
Maisha States, Maisha States.
Itakuingiana. Next time tutabadilisha hiyo story.
Mi ni fan brand member kwa life.
So topic ya leo ilikuwa different, ilikuwa nini? Ilikuwa juu ya resume. Resume na CV. Hiyo ndio topic ya leo bana. Wazee watu hii bana. Oh man. Anapigana huko. Sawa, okay, ilikuwa difference iko nini? Kwa sababu story ya between CV na resume. Kuna wasee husema watafuta job hapa hivi States. Ile sijui kama mimi siko familiar na mambo ya job sana juu mimi nimekuwa self-employed for karibu 13 years. So sijai tafuta job ya mtu. Kama kuna any job nimefanya ni ile temporary, ile kusaidia msee kitu kaa hiyo once in a while ananilipa na W2, maybe it's wiki moja, kushikilia tu mtu kitu kaa hiyo. So difference ilikuwa ya what's the CV na nini resume. Sasa niuliza hivyo. So ukiangalia nini CV iko more detail kuliko resume. CV oga kama iko na, okay, sema ile properties za CV oga nini? Nifungua computer hapa hivi na nikiangalia hapa naangalia comp by the way. Najaribu kuangalia ni keep up na kila kitu. Kama kwa swali itakama up. Nasema CV ni toi mazee hata sijui niwaambiaje. Hope msikie story yao. CV kuna unaanza na CV ni kitu kama full name, contact information, professional title, alafu resume summary iko ndani ya CV or resume objectives. Alafu kuna research interests, education, publication, both academic papers and books, teaching or lecturing experience, work experience, vitu kama hizo, conference and courses, skills, certificates, language, grants or fellowships, alafu references. Hiyo ni part of the CV. Hapa niko nayo nika list kama vitu kama 13 hivi all together. Hiyo ni CV. So CV example yake ni ile, yani iko na more details kuliko, I mean, kuliko resume. So watu wengi wameweza kufanya CV. Kama sasa, alafu kuja kwa resume ni very simple. Ina include kama full name, your job title, the name and position you're applying for, contact information, resume summary and objectives, work experience, education, relevant skills, language proficiency, relevant certification and interest. Hivyo tu inamaliza hiyo story hivyo hivyo. Hakuna story mob. Hivyo ndio yoga CV. Anasema Yusuf, nimecover hapa juu ya camera na record pia. Unajua nikiwasha nini, nikiwasha hii light iko hapa mbele yangu itakuwa overexposed. Nitakuwa nakaa kama niko kwa sijui aje, itakuwa funny. So nimecover hiyo ndio ile light isiende mbali, imalizie hapa. Ndio mbona na cover speaker huko nyuma. Hakuna maswali, hakuna maswali bana. Ni live haraka haraka tu. Kuna videos na come lakini ni live tu moja haraka haraka. Kuna waswali miss live jana. Jana ilikuwa the same same thing lakini ikaenda kwa Q&A. Ama nijaribu kuanza Q&A ya wasee. Naweza do hivyo pia. Siwezi mind Q&A pia. Kuna maswali mingi watu huuliza kila siku. Chani kama ndapata ingine hapa hivi. Kuna maswali za jana. Ile sijai answer ni Vincent Otieno anasema next time uki talk about challenges za snowfall kwa trucking business. Alisema hivyo, aliuliza swali kaa hiyo. Kuna muangalia vitu in a different perspective. Nikiona kama where there's a problem, muona solution. Suppose su do job kama nini, tunadoing job between summer, between spring, summer na fall kidogo. Alafu winter ikiingia, watu wengi you shut down, wanarudi Kenya. Mi saa watu wangu wako chuo mpaka wana get 2 weeks off Christmas. Ile only 2 weeks, maybe a week before Christmas, a week after Christmas. That's alafu wanarudi chuo. So sina time mob na only 2 weeks. Na hiyo 2 weeks una spend time na hao kwa hao as a family.
So challenges za snow, mimi nikiona snow, utafuta kazi ya snow. Ile kazi ya snow plow, snow hauling, vitu kaa hizo. Ni extra, ni a little bit harder, but kwangu mali kuna disadvantage ni mweka advantage hapo. Umeona sasa ni opportunity. You don't leave any money on the table. Kama kuna job ya snow, sema ati, "Oh, it's too cold, nataka kwa hao ni kunywa tu kahawa yangu polepole." So sawa Vincent. Hiyo challenge yangu ya snow ni kama challenge ni advantage kwangu in a way. Umeona sasa ni advantage. Umeget? Okay, sawa. Niangalie kama kuna swali lingine hapa jana. Wengi walihata pia mimi leo niko ndani. Okay, sawa. Niaje Albo, unaweza advise an almost 40-year old aje on migration to the USA? Utadu nini? Kama uko 40 year old ndio si ndio musema kama unadu trucking. Hiyo ndio poa. Siwezi ongea story ya kumigrate sana juu lazima nikae chini niangalie the latest requirements ya kila kitu. Sijapata time ya kuangalia hizo vitu. Hizi ma B1, B2, J, ni JR visa zile kama conference vitu hizo. Lakini kama uko 40, probably mimi niko 40, niko over 40 pia mimi. Naweza kuadvise kuja hapa hivi, you want the fastest way to make money with the shortest learning curve. Ina make sense? Nani Yusuf Mukasha. Mukash. I'm sorry. Tafuta the fastest way to make money with the shortest learning curve. Hiyo ndio advantage ya kwa kama uko 40. Kama unaona kama una run out of time, hiyo ndio nasema hivyo. Hakuna haja uingie 4 years of school uende kufanya medicine for 10 years na uko 40. By the time na graduate utakuwa 50, alafu uanze career kama uko 50. Unaona? Alafu aside from Swift Transportation, which other companies offer training for people interested in pursuing CDL? Perhaps explain more on the company's training for free. Companies na offer, kuna Swift ndio I think kuna Werner, Schneider, kani ingine nimesahau. US Express, hizo ni kampuni. Every company kuna program ya kutrain for free. Kuna hii inaitwa ile very famous inaitwanga, kuna mingi sana, kuna moja inaitwa hapa hivi si inaitwanga TMC. Ni flatbed. Everybody will train you, but kumbuka wakikutrain the first few months utakuwa na the worst loads ever, sababu wewe ndio you're a new driver, rookie. Lazima you earn your way to where you want to be. Umeona sasa? Tena kama kuna swali lingine. Kama uko hapo jua tutafika America one day. Has been here to give you hope. Let's keep on trying opportunity. Nategea your WhatsApp number tubonge on the side. Iko kwa description. Sijui kama mnaionaga WhatsApp number. Namba yangu yoga hii, ndio hii namba yangu hapa hivi. Wasa watakujua namba, au nisumbua. Itakuwa hii namba ndio hiyo. Nafaa kuangalia kamera, poleni. Computer iko hii side. Next time najiprepare poa. Ndio hiyo namba. Naona? Namba ya WhatsApp ndio hiyo. Umeicheki? Yusuf, ndio hiyo namba hapa hivi. Mu repeat kila siku namba yangu, sijaficha namba ya mtu bwana. Mimi namba yangu iko. Sina namba ya Kenya, nasikia lazima kuwe na ID. So sina namba ya Kenya. So nichukue tu namba moja hapa ni iko ya dedicated ya Maisha States. Sababu ni ID ile ni kitu kama kuna kitu nataka kujua communication na open hizo lines. Sababu niko hapa ku inform. Umeget hiyo ni poa sasa. Sasa hakuna swali leo, leo kume dry. Hivyo. But nimeanza tu, sikupiga nini, sikupiga announcement. Kwa sasa sema Brian sema ongea process ya ku register state kufanya hizo kazi za job za construction. Construction mingi yoga hivi kuna big projects kama kubomoa bridge na kutengeneza. Kuna kampuni za construction hizo bid for those jobs from the government. Kwa sababu government anasema we want somebody to replace hii bridge ya hapa na hapa na hapa. Utupatie estimate, alafu useme how long it will take, ile kama bidding.
Una bid, unasema, "Okay, sawa." This guy anasema, "You pay me $4 million, I'll do it in 3 months." Mwingine anasema, "Pay me $5 million, I'll do it in 2 months." Mwingine, "Pay me $10 million, I'll do it in a month." Mwingine, "Pay me," no, how to bid, they bid, so nobody knows whose bid is whose. So kitu mufanya job ya state, mungu anafanya hivi na make sure that naona Yusuf nimepata message yako, na make sure that the nini, naona ndio hiyo namba nisha reply na do job just in case on live. So una bid for hata Kenya ni the same thing, I think. Ni ile tu kama you need to have a construction company, but mi sinanga experience ya construction, sina hiyo background, sikuenda chuo kwa nini, civil engineering. Wana bid for jobs, so unapatia proposal alafu unapewa hiyo contract. So what I do, mimi muaga subcontractor. Kuna ule contractor, main contractor, mimi ni subcontractor. Kwa nini? Anything ina involve construction, wata need materials zikuwe removed from the site, alafu wata need kupata new materials. For example, kama ni bridge, bridge lazima wafunge barabara kwanza juu ni bridge inapita overpass, inapita hivi juu. So wata close hiyo barabara, maybe wataanza na the eastbound, wafungue the westbound, alafu waisplit mara mbili. So trucks zinakaa zinaingia kama kwa bottleneck, zinaingia hivi, zinapita, alafu zinatoka na zinafunguka tena. So how long will it take? Wanasema, "We will close the west side for a month, tubomoe bridge tumalize, then we'll open it up." Ama tutafanya at the same time, ama saa ingine wana reroute traffic yote inatoka nje. Hiyo inakuanga faster, by the way. So mimi, where I come in, when these guys are bidding for the jobs, mimi ni subcontractor. Kuna contractor ule main, mimi ni subcontractor. Kwa nini? Mimi naingia part ya transportation. Umeona sasa? So na submit jina yangu kama part of hiyo deal na subcontractor. So wakiona wale wao ma government inspector wakikam kuinspect hiyo job, alafu waone gari yangu huko, waione tu ile visible, waone tu jina hivi, waandike note, wanajua, ah, everything is in place, kwa sababu kile umeandika kwa proposal yako, kwa government proposal, lazima ikuwe exactly kile umeandika, usichange anything. Hiyo ni hivyo ndio watu bid my jobs. But jobs iko so many, kwa sababu any job ya gava ifanyangi kitu yote, by the way. Hapa sijui kama ni the same Kenya. Sikuwa exposed hivyo kwa Kenya, nikuwa I didn't know much. But hapa gava, the government does not do anything. Anything government hiyo ina outsource kwa waitwaje, private entities. Umeona sasa? That's why it's good to do business. If they want, kama tuseme kama ni Land Rover, wataka kama Hummer, Hummer ngapi? 400. Wanapatia na mtu contract. Inaweza kuwa ni wewe, by the way, uambiwe, "Okay, yeah, we just need 400 for the military." Zinaenda wapi? Afghanistan. What color? Zinafaa kuwa brown, zikuwe na capacity ya mafuta kama tuseme 100 gallons, zikuwe na maybe machine gun on top, bulletproof on the side. Unasema, "Okay, sawa." Alafu wewe unachukua hiyo contract, una bid, una win. Alafu unaenda unaambia kampuni ya Hummer, unaambia, "Hey, mnauza Hummer how much?" Unauza tuseme 100,000 a piece. Sawa. Mimi nataka unaambia gava, "Oh, nimepata Hummer." Unajua deal yako na kila kitu. So ushaambia gava itakucost. You need to do your homework before uende kubid. Alafu sasa unasema the Hummer will cost you like from the government itakupatia 120,000 a piece. They need 400. Sawa. Haya. Uenda kwa hii kampuni ya Hummer unaambia, "Hey, niaje, nataka Hummer. How many do you want?" Sasa ni mimi nanunua, si gava, ni mimi nanunua. Hao wajui, they don't care. Mimi ndio nini, mimi ndio niko na hiyo tender. I want 400. How much a piece? Wasema, "Ah man, we'll do 100,000." I'm getting 400. Ah man, 400? How long do you need to fill the order? Waseme maybe we want kama tuseme, waseme it'll take us 6 months or one year. Maybe after every 3 months I can fulfill 100. So what's your time limit? We should have everything ready by next year. Sawa. Sema okay. Mna negotiate, sema, "Okay, me I'll buy them for 80,000. See 100,000." Waseme, "Oh, 400 order? Okay, fine. Let's do it." Mna make deal, mnamalizana. So kwa hiyo immediately umelipa 120, umenegotiate na factory, umepewa discount ya 20. So we make how much hapo? 40. Sawa. Ukama ubuy hizo magari, udeliver kwa government every 100. So it's up to you utacover ile cost ile ya kama utadeliver by train ama utabring kwa truck, whatever you do, that's not their problem. They just want to see the Hummer vile wali agree in one year utafill your order, within one year itakuwa na 400 units. That's it. Hiyo ndio this is how you get your contract ya government. So kubid contract kama hizo government ni very important, by the way. Lazima ukuwe raia wa America, raia.
Ama uko na green card, ama ni at least uko na you're legally allowed to live and work in America. Mbona hiyo opportunity sasa, vitu kama hizo. So hizi ni vitu zingine za bidding. Sijaongea hizi story before labda, lakini naambia ile inatumia kama hypothetically speaking. So utapata you made money, ni business bado. So wewe ni middleman, sababu unapata ule kama manufacturer ajui when the government needs an order. I mean, wakijua pia hao wako busy wana manufacture, kila mtu ana follow line yake. That's how you make money saa zingine. Na kama ilikuwa 400 units na umemake 20 20,000 from the government, alafu 20,000 from discount ya manufacturer, hiyo ni 40,000 times nini? 400. Piga hiyo hesabu yako. Alafu ile ni ya kudeliver tu. Kuna ile if you deliver on time, kuna unapewa bonus. Msee wangu, utaandika jina yako chini. Next time watu watatafuta mtu asema, "Look for that guy, Albert guy, atupatie order nyingine ya 400." Labda wataambia Canada, "Do you want hammer? Ah, ongea na Albert." No. So unaget hiyo chapa hiyo 40,000 times 400 ni how much hiyo? Hata hesabu inakataa sasa hivi, niko nini? Shaanza kuongea. Unapata hiyo order, uchukue hivi, uwalk away na 40,000 per unit. No. Na hiyo uko na 400. So uchukue hizo zero hizo 40,000, acha nipige hesabu haraka haraka ndio tutoe kitu out haraka haraka. Hii ni hypothetically, by the way. Na inaweza kuwa real. No. 40,000 000 times 400 units. Nimesahau moja. 40,000 times 400. Hata imekataa. 40,000 times 400. No, hii ni 16 million US dollars. 16 million. Hebu divide times 150 ile ya Kenya. Ngapi hiyo? Hata hii namba imekataa. Labda nibadilishe calculator ikaa hivi. Hiyo ni kama 2.4 billion Kenya shillings in 4 years. Hiyo ni contract ngapi? Moja tu. Muona sasa? Hivyo ndio sifanya job sasa. So mimi iko kwa swali ya nani hiyo? To back to questions. Hiyo nishamaliza hiyo moja, si ndio? Hiyo ndio, that's how much money you can make ukibid kwa contract ya gava. Lakini lazima you do your homework. Alafu kitu funny ni ile, not everybody takes their time to do that. It's not everybody. Ni watu very specific. You need to have time. So suppose kama umekuja States alafu unasema wewe doing ile ya kuosha, kuchunga mashosho na maguka. Hii ni job ya kuanzia. Ukianza na hiyo job, fanya research. Enda na kompyuta yako kwa job. Sasa kuna free time, angalia ma contract za gava, uangalie which you can qualify for. Acha niangalie questions, nimelenga hii story sana. Okay, between over the road na local trucking, not sure if this is the same name, but the one you do, which one really pays well and what are the pros and cons of each? Hii ni swali ya mwisho hiyo, eh. The fourth truck ishakam. I've been away. Bado bado. Eh, sinunui truck hivyo. Hata Charles mazee, truck ina take time. Hata sasa hiyo uko na back order. Na ngojea mtu wa order alafu akataka kuipick. Alafu ndio idandi haraka haraka. Hiyo ni over the road na local, which one pays better? Sometimes over the road na pay better. Sababu unaweza kuchukua mzigo mmoja hapa, tuseme kama uchukue mzigo Iowa. Iowa ni mashambani, by the way, au na mafarmers huko. Uchukue nini? Chicken. Au na turkey. Uende kudeliver New York. But hiyo mzigo unalipa $10,000. Udrive mpaka New York. So baa kwenda New York kuna hizo ma toll roads, kama Pennsylvania kuna toll road. Ile kama ni kama hii gari, hii njia ya Mombasa, inaitwaje Mombasa Road hiyo? Hiyo kutoka airport mpaka Nairobi CBD. Unailipia. Ya PA ni kama throughout the state unalipia. Inaweza kuwa hata labda $300, 400, hata $1000, depends na weight ya gari yako ni gani. So you'll make more money kwa over the road, but it'll cost you more money too. Umeona sasa? So naangalia what is left over, what's the sacrifice. Alafu labda utaenda na mzigo wa 10,000 New York, alafu rudi na mzigo wa 2,000 Ohio, alafu ya 1,000 kuja tena back to Iowa. Haitakusaidia sana, utapata you've made more money gross, but you've spent more money too. Ni back and forth, hakunanga ile certain. Local ni very predictable. Nikienda job Monday najua minimum 9 hours. Sasa ina tufanya kama 9 hours juu giza inaingia by 4:30. Tunaanza 7 mpaka 4:30 hivi. Hiyo ni 9 hours. So huwezi do more than 10 hours nini in the winter sahi. Juu by 4:45 giza imeingia, by the way. It's dark already, ni kama ni usiku. So mi na prefer kufanya Inaitwaje, local, kwa sababu niko home, unaona? Niko sahi, kama ningekuwa nafanya over the road ningekuwa kwa truck sahi, kwa sleeper mahali nikiongea na nyinyi kwa live stream. But kama uko local, niko home every weekend. That makes sense. Sauti ina misbehave. Na record hii session pia. I'm recording the session pia. So ukimiss anything kwa hii session, the whole video ndaipost tena ile na kamera mbili, moja inachukua live stream, nyingine inachukua nini straight kwa computer. Nataka kuadjust, niko tu ili kwa the same setup. Computer iko hii side, camera iko hii side. Siwezi zi link pamoja. Sasa alafu it's expressway. Okay, expressway ndio itu hivyo, it's called expressway ya airport hiyo. So hapa hivi kuna state hapa Minnesota, tuko very rich, we are just very rich state. Hata ni shout out Minnesota. Eh? Minnesota, woo, very rich state, very rich state. Hatunanga ma toll roads hapa hivi. Nothing, you don't pay nothing. Kuna moja tu ile tuseme suppose unaenda job alafu unataka avoid traffic. Naona inaitwa high occupancy lane. Yani ni ile people who want to get to work faster na mko mapassenger wawili. Kama mko watu watatu hivi, school bus ndio hizo pitia huko na hizi mabasi, transit buses zina special lane yake. But hiyo ni expressway, ile tu line moja iko reserved for during traffic, watu wako na high occupancy vehicle ifike kwa destination, kwa sababu more people are getting late kwa basi than kwa gari ndogo. So kuna hiyo lane moja hiyo unaweza ilipia monthly ama ulipie per day, ni kama $1.50 kitu kaa hiyo every day. But most roads hapa Minnesota, nothing ni toll road, everything is free, una drive tu. Hii state iko, it's too rich, man, it's too rich. Population yote hapa hivi ni kama 5 million. Imagine 5 million na hii size ni kama, sijui kama Minnesota kama Uganda hivi as a country. Kenya ni slightly bigger than Minnesota, slightly. Lakini Kenya ni how many? 50 million. Hapa hivi ni 5 million. So kuna watu 10 times more in Kenya than Minnesota. So imagine hata kama Wakenya kama tuseme 20% wakuja hapa leo, hamtajaza bado state. Bado nafasi bado iko. Hata watafurahia state kwa sababu mtaongeza income juu mtalipa taxes. Ndio hiyo sasa. Mimi si politician, nasema tu, nasema. Just saying, just saying. Do trucking also go for emission test? Ah, hapana, hapana. Hapa hiyo ni iko more strict na which state? I think ni California. California is the most strict kwa trucks. Matruck mob unajua ni ile one of the state itatoa rules hapa US kama California. Kwa sababu California is a very rich state. Alafu itatoa rules, trucks zetu lazima zikuwe na hiyo emission. Alafu because California is a rich state and pretty much all the trucks go to California. So my manufacturer sema, wait a minute, if California na make story, alafu we don't want to comply, we are missing out on the freight to California. Kwa sababu imagine, kumbuka California ni port city, iko West Coast, ni port city. Unaona? Vitu za China zopitia California. New York ni side ingine ya Europe. Hata kuna vitu za China hizo come pia through Europe hivi zinakam hivi from New York. Hizo ni port cities. So kama wewe ni trucking manufacturer now you don't have access to the port, ni kama you're shooting yourself in the foot. Kwa sababu sasa how are you going to do business with your trucks na haziwezi qualify kwa emission? Emission truck yangu iko nayo though. All my trucks iko nayo. Kuna nini unaongeza liquid fulani hivi ina mix na diesel, inaitwa DEF, diesel exhaust fumes. So one state ikiamua rule, all the states follow. Umeona? No questions asked. I mean, what do you do? Unaona sasa? You have to do what California wants you to do. Kwa sababu California ndio iko na say. California is a very rich state, by the way. Very rich. Kwa world economy as a country, if California was a country, I think it will be the sixth richest country in the world. And it's state too. Richer than Texas, by the way. Texas iko na oil. Sasa so ndio hivyo bana. Emission. Angalia swali zingine. Expressway, nini ingine? Box truck business inalipa poa. Inalipa poa relatively, depends. Best yangu fanya box truck. Nilimwambia come trucking, akasema atakuanza na box truck. Lakini saa musema kwangu inalipa poa, relatively poa. Lakini muona, I mean, maybe, I mean, it's up to, ni preference. Ukiona kama kuna wase maybe they have a problem driving that big truck, ile tractor trailer combined, utakuwa na box truck sawa, but hailipi kama truck nini, sema Box truck yobeba vitu kama tuseme cell phones, zile vitu small, ile expedite, vitu za haraka haraka, kama hizi ma medical, hizi ma test, hizi ma urine test from one place to another. Hiyo ni job ya box side. Anyway, go different places every time. So ni kama unachukua pesa kidogo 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 kidogo, it depends na hustle yako, unaona? Ukihustle hard utamake do. Ukihustle, kuna ma box truck hizo beba mail, hizi mail. Labda unaisha kwa posta ya sijui, wacha nitumie example ya Kenya. Una drive Mombasa, unachukua ile mail ya Mombasa, unakaa una deliver Nairobi. Unachukua Nairobi unaenda una deliver Kisumu, kitu kama hiyo. Unachukua Nakuru on the way, unakaa una deliver Nairobi, kitu kama hiyo. Ile tu mail ni box truck pia. So unaingia kwa post office, unakuload na pallet, hii ni ya Kisumu. Kwa Kisumu ukidrop hiyo unapewa wengine, hii ni ya Nairobi, unarudi tu hivyo back back haraka haraka. Hiyo pia ni box truck by the way. Kuna matrailer pia za hiyo job. Hazisimamangi hizo trailer by the way, hizo teke teke kila saa. Madereva wawili. Mmoja analala, mwingine akidrive. Juu hii ni mail, ni kama za FedEx na UPS, the same thing. Ni freight. Lakini it's up to you. Ukiona kama pesa yako mzuri ni box truck, wewe ingia box truck. Kama unataka kudrive semi truck, but difference ni ile semi truck ni ile mu drive construction. Kuna dump truck. Mi pia nina dump truck pia. Dump truck ni kama box truck. Ni vile tu ni dump truck, ni tipper. Same thing, straight truck. Yani haina trailer. So unaamua what's better, what works best for you. But musema haja gani uende kutafuta pesa ndogo ndogo na kuna pesa mingi kubwa kubwa? Sasa strive to make more money. No. Hata kwangu hii ni my personal preference. I mean, kama utakuanzia hapo sawa pia. Nikianza pia mimi I wished I had a box truck. Sa box truck kama ukienda mahali kwa city unaweza sneak in uingie kwa maybe kwa mall hivi, kwa hoteli. Ni gari si kubwa sana, but semi truck lazima uende kwa truck stop. Kuna designated areas. Kuna place huwezi ingia kwa neighborhood na nini tractor trailer. Juu ni too heavy, hizo roads they're not built for those trucks. Lakini box truck unaweza maneuver uingie anywhere. Kama kuzuri do box truck, you come back kwa hawana park tu hapo nje saa zingine. Hapo tu kwa street hapo. Atiko poa. Juu ni small, labda kwa empty. It makes sense. Msawa box truck. Lakini inalipa poa, it depends na wewe. Kuna vitu mob za do hapa hivi zikubekia do. Mwonge juu trucking because that's what I know. Unaona? Hiyo ndio imenitoa kwa umaskini, trucking. So naona na embrace trucking lakini not for long. So yeah, ni ile tu unaanza na you set goals for yourself. You set goals kama tuseme suppose goal ya kwanza ikuwe nataka kuja States. Na move microphone pole pole. Ni condenser microphone. Ni very sensitive. You set your goals, useme nataka kuja States. Ukisha come States, what's your next move? Unasema okay, my next move is this. Sasa sawa, get to the next move. Alafu ukishamaliza hiyo, what's the next move? Lazima ukuwe una make new goals every day. Sababu hiyo ndio inamaanisha you're progressing to where you want to be in life. That makes sense. So kusema niko comfortable kuanzia box truck, that's okay. Anza na box truck. You still make money relatively. It depends on your disadvantage ile kuja kama immigrant, you're competing against the natives. Watu sawa hivyo. So kama ni marketing, kama uko na accent ya American sawa, wewe kuja tu ingie job market trade. Sababu kuna watu kama mimi sinanga hiyo accent ya American. So najua nda struggle. Unless they need somebody like you to speak this evil, utakuwa sawa. But kama they don't really need somebody, if they have somebody already, mwezi compete. No, sasa. So unapata ile you find something iko na less competition, more money. Muona sasa? Sababu what's the game? Who are you trying to impress? Hakuna. Unataka less competition, more money. That's it. Alafu namaliza hiyo story. Ama vipi wase? Swali lingine iko. What option does okay, what options for work does F1 holder have? What's their options for secure a permanent residence visa? Okay, ndakuanza hii jina unajijua, sitaki kusema jina yako juu itakuwa crucial. Msee, hakuna story. Kuna watu wangapi hapa hivi? Hatuko watu wengi sana. Unaona? But ni hivi msee. Tanicheke tu kwanza. Ukuja hapa na F1 visa, inamaanisha nini? Wewe ni foreigner, non-immigrant visa, naitwa hivyo. Sasa haya, tuanze na letter A. Kuja hapa non-immigrant visa. Kama wewe ni mjanja, tafuta Amy. Kama wewe ni Charlie, tafuta Amy. Tafuta Becky. Tafuta I don't know, C ni nani? I don't know, whatever. No. Tafuta D. No.
Hapa tuko na majina za Norwegian. Ndio kuingia. Tafuta mtu wa American alafu muoane. Three, ukioana mtu American hivi, the first 2-3 months ataku apply work permit. So now you can work, you can drive. Alafu after 3 years utafile, atakufilia, utaka na green card ya 2 years. Alafu after that utapewa green card ya 10 years. So inaanza na work permit, alafu green card ya 2 years conditional, alafu after 2 years still married upewa green card ya 10 years. By the third year since muoane, ile time akufailie, wewe ni raia. No. Hiyo ndio mbinu, by the way. Me, I'm not the one who said so. Enda uangalie kwa hiyo website, akwambia exactly the same thing. Kuja uoe mtu, kwani hii ingine ya job hiyo, ni kama una dig gold mine mali hujui kuna gold ama hakuna. You're trying your luck. No. Kwa mtu hiyo ndio straight. Mi mama ni mgoso, lakini sikumuoa ni kama green card mimi. No. Alipata kama niko nayo already. Hata by the time nikimuoa niko raia already. Ilikuwa hasara bana, ningetafuta Mkenya nimpatie mapepa bana. Hii saa Wakenya walikataa hiyo story. Sawa mse wangu, umesikia hiyo swali sawa? One day give us a take on what factors to look at when moving to a certain state in America. Hata kunaga anyway, system ni kaa the same. Kuna rich states, kuna poor states. Kuna states ziko black friendly, kuna states ziko black unfriendly. Kuna states ziko nini ingine racist, kuna non racist. Ah, racism iko everywhere anyway. Everybody you feel ni kama competition, unaona? Wamekuwa ahead for a long time. They don't want you to catch up. Wana feel uncomfortable catch up. Juu unaweza wapita, unaona? And if they were oppressing you, you might pay back. So lazima wako suppress kitu kaa hiyo, whatever. But hiyo ni ile blanket generalization. The best place to move kwa state ni ile, angalia tu vile unataka. Minnesota inakuwa cold winter, lakini ni mild summer. Texas ni warm in winter, but really hot in summer. So pick your preference. Huko ni mara mingi stronghold ya Texas ni Republicans, Minnesota ni Democrats most of the time. So ni political party na kila kitu. But it doesn't matter where you land. Unaweza land anywhere alafu utaadjust to. See, tafuta mahali kuna best yako where you feel kuna at least people who know you, people who can support you. Kama una mtu pia, it doesn't matter, utatoboa tu. Mtu figure out. Once umeshashika pesa yako hivi, noti itakufungulia njia. Nasema tuchunga Makaren. Ah, wewe shangaa. Makaren hawaga wako very selective outrage, by the way. Karen atazushia mtu mwingine pale, lakini wewe ni hazi. Atakuweka kando huyu, sema those black people, but not my black person. But those black hivyo, hawaga hivyo. I mean, there's no other way. If you want to take a bite of the itongaje, the big apple, kuna vitu lazima ufanye. So sasa hiyo sasa si you have to do it, man. I'm sorry. No. Hata mimi I mean, I'm telling you, msange nileta hapa States kutembea by mistake. Ala, napita na mtu vibaya sana. No. Na unamwandikia ma Shakespeare, ma poetry, unamwambia I love you like the sun in the sky. No. Your love is like the clouds falling. Wacha tu hiyo story sasa, hizo story zote za mabuku zile. Unamsomea kitabu bwana, shahiri. No. Nyingine. Is Texas a racist state? Kind of. Mi siishi Texas. Mtu wa Texas iko wapi? Kuna mtu wa Texas iko hapa hivi aseme, is Texas racist? Najua iko everywhere, by the way. Iko everywhere, kind of. Iko everywhere. Si nini, iko everywhere basically. No. Nimemiss kitu yoyote, swali yoyote ya mtu? Watu 40 na like in 19 mazee tushukuru easy like. Oh, wanaongea juu ya like video. Like video itasaidia kupush wase. Tuambie wase waende kwa Karens hivi, ma Karens. Okay. Gani ingine? Albo, can you advise mtu ako na first degree afanye second huko, alafu what are the jobs opportunity ukiwa umefika that level? Kama uko na first degree, wacha perfect example, musema tu zile tunajua. Sis wangu alikamuku na degree, first degree. Kile mtu ufanye, unachukua zile papa zako unapeleka kwa one of the universities like iko na a credible, kama tuseme a state university. Kama kuna University of Minnesota, hiyo ni state owned. Alafu kuna University of Minnesota ndio the big, alafu kuna Minnesota State University. Unasikia hivyo?
University of Minnesota ni kama ndio ile kubwa hapa, alafu kuna Minnesota State University iko, yani ni ya state na hii ni kama big state, ile ni hii ni kubwa kabisa, hii ni international, hii ni state run. Chukua pepa zako peleka kwa Minnesota State University, wa evaluate degree yako. Ulifanya accounting, ulifanya business, alafu wanakupatia degree based on hiyo pepa yako. So utakuwa na pepa ya America sasa. Alafu wakurecommendie what do you want to do in masters. Kuna option, yani option iko open. Yani kumbuka nikiwa na come kwa abundance. It's up to you, unaona? Uko na the piece of the pie, which kwa piece of the plate, how much of the pie do you want? Ni hivyo yani. Ni option, kuna options mob sana. Nasema tu kweli. Sijui kama uonge hivi kwa Man Cave. Man Cave yoga kama niko niangalia kama niko peke yangu, but hizi ni interactive. Naweza kwa labda naongea a little bit loose na different. Kuna opportunity iko, unaona? Tusema nataka kuendesha Range Rover latest ya 2024 next year. But the year 2024 hiyo kuanzia September to the new year. So ukinunua September this year, hiyo ni 2024. Alafu by ukinunua August in 2023 bado this year. Unaona hivyo? Au kama one year ahead. Yaani hiyo gari ya nini mwaka inaanza kwa September. So yani ukibuy any gari yote sasa hii brand new 2024. Kama unanunua Range Rover, nunua brand new. Usinunue used. Ni kama unataka kununua used to show off kwa watu, kwa sababu Range Rover ni terrible. Ni my goodness. It's the worst car to buy ni Range Rover. No. It's not meant for poor people. Kwa sababu ni kitu ya ni BMW. Range Rover ni BMW by the way. Ni BMW. Same thing na BMW. After 3, 4, 5 years itakuwa na repair. Unapoa bills zingine unafikiri kwani ndauza shamba ndio ni repair sijui brakes. So you can pick and choose. Utakuendesha Range Rover. Mi kuna vile ni gari poa na understand, but hiyo cost. Ukinunua gari brand new hapa watu nunua warranty. Suppose unanunua gari brand new kabisa, uko na 4 year extended warranty. So wana cover any repairs within 4 years. Kwa nini? Because you pay premium. Ni kama they already charging you that money. So the first 4 years Range Rover unapata anything goes wrong, $0 from your pocket, out of pocket, what they fix. After 4 years, the second owner anunue. Labda pia ukinunua Range Rover, nunua na hiyo warranty pia. Make sure uko specific, ina cover nini, ina cover hii na hii na hii na hii. Ongea na hiyo service manager. Alafu toke pale nje, unaona, uende utese wase na hiyo Range Rover, unatesa nani na Range Rover bana? Sasa Range Rover hata sijui unatesea nani. Range Rover kuna watu daily driver. Kuna mademu nunua Range Rover aende ku drop nayo watu hii chuo. Yes, gari big deal. Kuna watu na Ferrari, unaona? Ferrari kama, oh, nimepost hiyo video. Oh, na post video nyingine sahi sahi itakam by the way. Mtaona gari how much ni ile the last ilikuwa the last supercar Saturday. Na ipost tu iko mpangoni by the way, ina cook, ina upload, ina take 2 hours sijui kwa nini. Traffic iko nini, iko very heavy. Usibuy gari inakupeleka hasara, unaona? Don't buy, also wazungu sema don't buy a money pit, unaona? Nunua gari reliable, period. Kwa sababu gari ni it's a fraction of your life. Now who cares what you drive? I mean, okay, to some extent ina matter, lakini pick your options. The best car ni Toyota, period. Ukisema you want a luxury Toyota, nunua Lexus. Lexus ni Toyota by the way, premium Toyota. It never breaks. Alafu ukienda kwa nini dealership yao, they treat you like you're the king. Ma Japanese, hiyo ndio nini yao tradition. So they treat you well, car yao ni reliable, good resale value. Mbona nunua Range Rover sasa? It's the same thing. I mean, if you want to, kama una hiyo pesa nunua tu. Hakuna shida. Lakini iko very expensive to maintain unless ni brand new. But angalia priority. Watu wengi kama seme kama ukinunua gari expensive, let that be like ni your disposable income. Ni kama 2% of your income. So kama Range Rover ni 200,000, you need to be making in 2%. So we ni kama 10 million hivi kitu kama hiyo. Tuangalie kama kuna swali lingine, naona zime change change. Oh, which month are you not busy kijob? Charles, kama sahi niko actually mimi as like I'm chilling. I'm supposed to be free but I'm still working. Mupo na hizi ma extra money hizo za kando kando. Watu wako Kenya, by the way, watu wako Kenya already sahi. Watu wangu wa trucking wako Kenya already. Mkiona kama nini baa zimeanza kujaajaa hivi. Dola zimekuja. Dola zisha land already. Zimeland. Si ni December hii, watu December. Waseme kama kutesa huko sahi. Dola zisha come already. Uliza wale mademu watakwambia. Ganji imekuja. Ukienda huko hivyo ni wapi? Ya center huko Hurlingham. Ma Airbnb zimejaa already, ziko booked for one month. Unaona? Muchukua everything. I don't leave anything behind. Unaona? Sasa nafaa kuwa niko home nimetulia. Ah, nimechukua job. Next week kuna job moja ya mchanga tuna move in one week.
I don't care. Hii ni some change itanisaidia kwenda mbele. Tuone ingine. As a new immigrant, how wrong does Samuel Karaoke does what? Maliza hiyo swali. Nimemiss kitu yote kweli? Hebu tuletee shemeji atusalimie huku siku moja. Shemeji ni nani sasa? Sema shemeji. Wife. Atakam, wife hata atakam sahi. Si unajua ameniwekea clock, ameniambia, "How long is your life?" Nikamwambia like an hour. Anakuja, ngoja utamuona. Usijali, atatokea tu hapa. Aanze ukiangalia huku niangalia sign language utajua kimeumana. Si kimeumana. Niko live kidogo hapa hivi. Naambia watu hawajalala sahi. So utamuona tu. Nimemiss nini ingine? Shemeji ndio hiyo, alafu nini? It's been a minute. Red Pill Ninja. Alafu VIP. Why did you choose to live in Minnesota? My sister alimove hapa, alikuwa anaishi Tennessee. Akamove hapa hivi. Unajua sasa nilikuwa nakam kama mgeni, nikaona you're more comfortable where your family kama unaona. That's why I moved Minnesota. I never even knew where Minnesota was, by the way. Nilisikia tu, "Oh, hey, come Minnesota." Kwa nini? Nahama huko. When? In 2 weeks. Okay. Nani kuko mwingine? Oh, kuna huko zona. Okay. Nani mwingine? Huyu. Na, oh, one, two, okay, three. Three, that's good enough. Ako job, empty, okay, sawa. Unaona? Na mabesti kibao pia wa home. Okay, sawa. Nikakaa huko hivi. Kuja hapa sikuwa najua mtu. Actually kuja hapa hivi the first 2-3 years besides C's, makuzo wawili, ndikuwa na mabesti yangu wote walikuwa Wangoso. Wengi sana. Hata karibu nioe, by the way. Nikamwona kuzo, "Hey, hapana, achana hiyo story. Too early, too early." Unaona? Hao wazungu watakagi mchezo bana. Hey, we. Wakushika wewe mse mweusi. We ndio prize. Oh, jui. Unafikiria ati wewe unafikiri ni Kenya tu sijui una play on hard to get. Cheza na mzungu wewe. Unaona? Atakuoa kama hata mjaoana. Tucheza nini? Imagine na muulize hiyo swali, why do you choose, okay, VIP. Hata nimeanza kunini. Awango sababu acheka hivi na msee. Ni kama uko na ile darubini ile. Anaangalia hivi na kuona, anasema ni wewe. That's it. Unaona? Ukienda kwa store ako na wewe nyuma, ukienda ako na wewe. Unakaa mko haona unapata amengojea kwa parking lot. Unaona? Anakungojea. Niko kwa apartment, by the way. Si mliona ile video niliwa show? Okay, as a new immigrant, how wrong does Samuel Kariuki hujamaliza nini? Hujamaliza swali. Alafu which month are you not busy? Chance hiyo. Good live. Tuende kwa nini ingine? Job opportunity, first degree. Shamaliza hiyo as a new immigrant. Okay, mrudia. How wrong does it take how okay, as a new immigrant, how long does it take for one to get CDL and join trucking industry? Naweza sema one year, one year. Bora tu at least ushapata license yako ya kawaida. Most states itakuwa different. Mimi naishi state moja tu, kuna state 50. Most states ni one year. Maybe zingine ni kwa sababu kitu ya kuna ile federal law na kuna state laws. State laws ni ziko different, zina vary. Kama kuna place juu ni Alabama, unaweza oa dem kama ako 16. Minnesota ni 18. Hapa kama ku drink lazima uko over 21. Place ingine over 18 unaweza drink. So ni kama zina vary, ni vile tu how they feel like it. No. Hiyo ndio ina hivyo. As an immigrant ita take at least one year. Kuna boy wangu nilifaa kudo naye interview jana, lakini alikuwa tulichelewa kidogo. Amekaa hapa one year. Alikuwa pia atakuingia trucking pia. Ndamleta tu atawaambia. Ni poa usikie kwa mtu ule ana experience exactly one year. So nini bana, nice one Albo. This is the time now. Live ianze saa ngapi? I'm late. Ah, ijakaa sana live imerun kama saa ngapi sasa? One hour hata sijui. Sikupa tena warning, by the way. But then nimelipia hii kitu sahi sahi. Nimelipia StreamYard. Kama tuseme one hour, sema, ah, let me try it out. No. Nilisema wacha tu nianze kudo live sasa, itasaidia kidogo juu kama mnangojea video, the video ni mudu video yangu text sijui kwa nini video zangu ni ziko heavily edited, heavily. So zina take long ku upload, especially kama sahi traffic, sahi ni mchana, ni Sunday, kila mtu ako home, so ina take long ku upload. Hiyo ndio na give up, asema, ah man, hii naweza kuwa na do video ya 6 asubuhi, ni edit for 3 hours, alafu ni upload. I upload kama mshalala. Sasa mnaamka Monday asubuhi ndio video imekama. Imeni waste the whole day. Hata ningedo ingine. No. So sema wacha nianze kudo live ndio na cover hiyo space, ile blank space. Kuna video inakam. Inakam sahi sahi tu mtaiona. Ya Supercar Saturday, Malamborghini.
Same same different, lakini sasa nimechukua detail kidogo, ilikuwa kama 1.5 hours. So Salmon karaoke ni kama one year hivi, one year, depends na wewe. Unajua watu wasema hivyo, alafu na get comfortable. Una make do kidogo, una buy bed, una buy gari, unasahau kwanza kidogo, unaona? Mazee nimekaa, mazee na trucking, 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 trucking. Naingia mwaka, una get job, unaanza get maybe seme sijui ni how much, 6000 a month. Ai, unaanza, hey, do ni mingi bana. Ai, hii trucking acha unaiweka inakuwa kama background, unasahau hiyo story. Alafu inaenda hivyo, alafu oh, madhe ni mgonjwa na ni do. Unaangalia account hivi uko na so sita, wataka so sita, unaona, I need more money, unatuma pesa, alafu sema okay, unaamka unasema niko too comfortable. Alafu sasa unaamka unasema okay, sasa ni kudo vitu. Ni kama weird, by the way. When you get comfortable, that's when problems catch up with you. Ni kama problems zako zina crest na wewe. Ndio nasema ni kusema ile topic ile ya if you want to be ahead in life, chukua ile comfort zone yako, imake it ukuwa uncomfortable in your comfort. Itakusaidia sana hivyo. Umeona sasa? When you're uncomfortable in your comfort, utakuwa you're always two steps ahead. Kwa nini? When everybody is comfortable or uncomfortable, that means you're growing while they're stagnant. So utapata hata by the time problem ina catch up na hao watu, wewe uko stage nyingine. Umeona sasa? Tuone kama kuna nini nyingine. Hebu. Live ilianza saa ngapi? Shamaliza hiyo. Summer bunnies. Summer bunnies wako wengi sana. Hiyo hata mimi sikia first nishangaa. Yaani ikifika ni ile winter soga tuko so bundle. Unaona nimevaa long sleeve. Hii ni long sleeve. Hizi ni na mbili kaa hizi, by the way, mbili. Zinafanana zote. Long sleeve. That's how cold it is. So umezoea kuvaa hivi long sleeve. Summer ikifika you don't even want hata unataka kuvaa kama ile nini ka vest hivi sasa. Unaona inaitwa nini, wife beater, au wife beater, sijui kwa nini. Hiyo lame the vest ile. You're so used to bundling up, whether ikuwa poa, you just want to take everything off. So madem over ma short shorts, unaona? Short shorts kabisa. Labda ndawafilmia next time. This time niko na track of video story. Unajua? Mkitaka niambie. Ni tu random muone. Watu huvaa yani, hey, kwanza hata sasa kwa tu kusema ikuwe 50 degrees hivi. 50 degrees ni nini? 20 Celsius, 15 Celsius hivi. Ma shorts na kila mtu shorts immediately. Some move a short 3 months. Labda tu ile kama kuna meeting hivi na move a trial tena. Ni hizo masummer bunnies. Alafu, I love your passion in trucking. I've learned a lot about dump trucks. What's a green card? Ijipe. Sisi na nayo nayo. As a new person in dump truck, how do you get jobs as an owner operator? Hawezi kosa job. Yani nani Paul, by the time you're buying that truck, hata tuseme tu hypothetically speaking, if you're going to buy a $300,000 US dollar truck, I guarantee you utakuwa ushapanga hiyo job before buy your truck. Maybe you'll be driving for somebody, alafu uone, I want to grow from a driver to an owner. Umeona sasa? Hiyo hata si swali, by the way. By the time una buy a three, huwezi sema ati nataka kununua nyumba Kayole iko na 12 units, alafu ni kama nikue nianze kuhave fun wa best yangu kwa hizo hao. You know why you bought those houses. By the time unanunua hii nyumba ya Kayole hiyo ya kurental, unajua unataka watu waingie ndani ndio kulipa rent. That's what it is. Yani connection hiyo tu. You cannot buy a truck alafu ukose job. Actually, hata utaambiwa, why don't you buy your own truck, I'll work with you. Mtu atakusuggestia before hata ununue. Muambiwa hivyo. Sasa ile bank inanipigia inaniambia, hey, do you want another truck? Naambia, this is like a slow season for me. I don't think so. I already have two. So probably just give me a few months. So, okay, I'll call you in 3 months. Wanapiga tena. Unaona sasa? Hiyo hata si swali, by the way. We think tu vizuri. By the time una buy truck ya $300,000 US dollars, already unajua who you're going to work for. Now you can work for so many people. City, county, private companies. Kila mtu you compete. Construction iko everywhere. So you see, you can buy a truck na ukose kazi. Utapata kazi hata the next day. Utanunua truck, sometimes unaenda upick truck asubuhi na by 7 umalize paperwork, by 8 uko job. That's how fast it is. They don't even have enough trucks. Sababu watu specialize. Unapata construction company, they want to do the construction bit of it. Sababu kila sector iko na nini yake, iko specialized kivyake. Lazima ukuwe na truck insurance. Lazima ukuwe na construction insurance. So pata company ya construction, they don't want to deal with trucks or drivers. They want to deal with construction. Kwa nini? Ni niche, ni small. So what about trucks? They want subcontractors. Wewe provide truck kwao. Why? Because you make their work half easy. Naona kitu kaa hiyo.
Si lazima kuwe na transport manager, construction manager, safety hawataki hiyo story. Wataka kuwa na safety manager, construction manager. Two. Transport manager ni msee mwingine, agent ana deal na ma independent contractors. Huwezi buy truck ukose kazi. Hiyo ni by the time una buy your truck, by the way, kazi already iko lined up. Umeona? Msikia Paul Sabit. Chalo ni aje, sema nini? Asante. This year it's slow. Most guys didn't high duty at the airport. Watalipa, watalipa. Oh, cheza nini? Nizaangalia Facebook yangu, watu wameenda Kenya, nimeona leo asubuhi. Washawasili already. No. Wamewasili December hivi watu kuja. The whole month. Jaribu kupata kama Airbnb sijui ni au enda wapi karibu na Yaya Center huko ndio watu wengi huenda huko. Yaya Center wanachukua Airbnb the whole month. Hata waishi huko, huko ndio kama base, huko ndio kama anchor. Wanaanzia Yaya Center alafu unakata, alafu unaweza kutembea unarudi Mombasa, hapo ndio home for one month. Unaona? Hata labda huyo soja huyo kwa gate huyo ashaanza kupata madola already. Unaona? Wamekamkutesa huko vibaya. Najua hata mabesti yangu wengine, kuna wengine wanaweza kuishi on 15th, najua hivyo. Na nini ingine? I fear the cold in Minnesota. Ah, sawa tu. Chalo utaenda wapi? Seattle ni mvua. Bado kuna cold pia. Unaona? Una survive tu by the way. Nyumba ina heat, kuna heat. Kuna sijui kama mnasikia hiyo sauti hapa, kuna ka heat kana blow. Though kuna baridi ni kama kuya just before nikama hapa hivi haraka haraka. In case green card ina dini. Sio hiyo question poa. Ina don. Abu. Vipi Gili? Naona Gili hapa. Gili amemjui, mimi namjua. No Pro Studio in the house. What are the benefits of living in Minnesota, especially if you have kids? Ah, very easy by the way. Nitoboe siri ama sitoboe siri? Acha niseme tu kweli kabisa. Minnesota is a rich state. So jijazie. Rich state, jijazie. Unaona? Sasa wewe unaogopa baridi? Sawa. Okay, whatever. Rich state. Construction ya place hot kama Alabama na Minnesota, we are paid more. Kwa sababu ya ile ni inaitwaje ile hardship ya construction. We work harder in construction than state zingine. Baridi, gari inalemewa, vitu kaa hizo. So we are paid more na kila kitu most of the time. So a rich state, watoi, insurance, peanuts. No, si expensive. Kids insurance, very cheap. If you know, you know, you know. No, siwezi kuambia, I mean, mi sijui. Enda tax unajilipia mwenyewe out of pocket. Hapa insurance yoga ni kama ni very cheap ya watoto kwanza. Ati 16 years. Ah. Kenya 7 years. Ebu, ati 16 years. Uona haha Kenya jela 7 years. Okay, sawa. Chalo nakuona Chalo. By the way, Truckers Roundtable video you shared kwa page yako was a great idea. Engage hao wadau tena in a longer version. Niko tuliongea, but then tuliongea for a long time before ni bring camera kwa sababu ilikuwa unajua very careful na YouTube kwa sababu but the YouTube wakwagi watakagi mchezo by the way. Musema we bow down to the algorithm na YouTube kwa sababu kuna guidelines. Kama uko monetize unajua kuna guidelines. Ziko ni kama specific ama kama mchezo. Hakuna mtu yoga demonetize aja violate hizo guidelines. Ni vile yuzi overlook. Alafu nile kudu kitu moja nasema iko very clear. Labda na screenshot siku moja alafu niongee juu hiyo ma guidelines za YouTube. So kwa hao ilikuwa a housewarming, everyone anaenda kuna watu wengi. So mimi sitaki watu wengi kwa nini kwa video yangu juu ukiambia YouTube ati you have kids on your phone, I mean on your video, wanai downgrade kwa ile adult content inakuwa kids content, wanaipeleka kwa YouTube Kids for example. So bani ile the moment wanaona kuna kids hivi, wa try to avoid legal suit, watakata hiyo video yako, haita perform, they won't even care. So lazima umake sure kuna video, kuna hizi ma copyright music na kids in your video. Hawataki hiyo story kabisa. Watu usahau saa zingine juu ya content. So niingia kwa hao hivi, kuna watoi, kuna mix, kasema hii so narudi back maybe tunafaa kuplan niende kwa hiyo hao, aliniambia ni come anipige tour clean, hata kama hata kwa video by the way tunaona tu hiyo hao bado, so it doesn't matter. Umeona? It doesn't matter kabisa. Ndawashow kila kitu.
The whole house. Alisema hivyo ni kama nimpigie. Hata labda ni leo. Sijui nimpigie leo. Sijui kama leo anakuanga busy though. Taona. Round table. Ndapata next time tena tu. Sasa alafu nini nyingine, by the way? Okay, as someone who's passionate in photography, I love the shots you made. Okay, you made with the drone. How does someone get to learn from you? Mwaga trial and error, by the way. Hata sijui, mwaga tu ni trial and error. Ukiona quality imeimprove, that means nimeanza kuimprove kidogo. Kama sasa kuna job nimekalia, sasa kuna job moja nimekalia ya picha. I'm still editing the pictures. Ni kama 1500, nafaa kuwapatia kama 300 hivi, kitu kaa hiyo. So I'm trying to pick and choose which one should I edit, sababu lazima uedit ile kila picha. So drone kama unajifunza mwenyewe. Vitu mob sahii ni kujituma. You don't have to ask for permission. Ani kuguarantee once ukisema hivi, watu huogopa hiyo learning curve. Hata mi huogopa learning curve saa zingine. Suppose ukipick camera useme, "I want to learn how to take photos," utashikanisha tu, I guarantee you, sababu you will suck. That's an example. Ni kwa nini nataka kalamu hapa hivi. Suppose kuna nini, which is the best expression? Sema kuna seven ways to kill a cat. Ile hypothetically, siongei kitu actual. Sitaki watu wakuja hapo ma animal control sema you hate cats. Ah, si hivyo. Kuna seven ways to skin a cat, for example, sawa? Alafu out of seven ways to kill a cat, kuna two ways that are actually successful, five ni suck. They suck. If you do these five, you're not gonna make it, but the two, you'll make it. But there's seven ways to skin a cat. Okay, sawa, uanzie hapo sasa. So ukido ya kwanza ufail, utajua, "Oh, this is not how you do it." Second time, "Oh, this is not how you do it." Third time, not how you do it. Fourth time, this is not how you do it. Fifth time, maybe kuna bahati, fifth time upate, this is how you do it. Oh wow, nice. So how many options do you have left? Two left. Kwa hizo two left, one of them is how not to do it, the second one is how to do it better. Umeona sasa, juu umestumble into hii how to do it sasa. So usha eliminate ngapi sasa? Uko 5, mbakisha na mbili. So the next time it's either utaland ile how to do it better or how not to do it, or labda utastumble na hii how not to do it alafu how to do it better. So you have seven ways. Usha cover five, how not to do it. I guarantee you, hizo mbili hizo utasema how to do it, how to do it better. Once umefika hizo seven, anything after seven ni nini? Hii ni master class sasa. Hata unaweza fanya with your eyes closed, ushazoea sasa, naona hiyo ndio camera. Unachukua camera, sema, "Okay, what are these things?" Buy the most cheapest but complicated camera. Kila kamera iko nayo. Sina kamera yote hapa hivi naweza kushow. For example, kuna hizi ma manual, mu shoot na manual all the time. It was very scary, by the way. Nikaswitch na ka dial, una turn to dial even na manual. But the more you shoot with manual, ni ile to the same same thing. Start before you're ready. How do you take pictures? Enda nje. Kana enda nje, nasema, "Okay, sasa naenda nje, napiga picha." Siku hizi si film, feedback iko right there. Unaangalia, unasema, "Hii inakaa mbaya, piga next. Hii inakaa poa. Okay, what did I do here that I didn't do over here?" Una eliminate hiyo, unabaki na moja. This is how to do this during the day. Umeona sasa? Kasa hii mujua, okay, kuna lens moja, you just learn. Hata cell phone iko naye. Hizi cell phone. Watch YouTube videos, useme, "Okay, how do you shoot raw?" Alafu angalia, "Okay, this is how I shoot raw. Okay, how do you expose your photo?" Light. Unajua photography ni nini? Photography ni photo inamaanisha photosynthesis, ni light. Unaona? Graphic ni kama graphics. Hiyo ni kama sijui ni Greek kama Latin. Photo, light, graphic, kuchora. So drawing, painting, painting in light. Hiyo ndio photography. So what do you need? You need light. Now you need to paint light. So literally, unataka uchukue object fulani, utumie light kuifreeze na you expose vizuri. That's it. Photography. So how do you do that? Nunua camera, anzia automatic. Chap chap chap. But automatic, I don't think iko na hizo brains could do exactly in a situation. Ni kama ma algorithm. Maybe ita get better over time, sijui. But either way, ukisema ati tena za kuingia topic ingine. Ukisema ati AI ita replace all the jobs in the world, that's a lie. That's a lie. Hiyo si ukweli. It's a lie. Kwa sababu AI, kumbuka AI, hiyo software ya AI, somebody aliandika hiyo program ya AI. A human being had to write the program. The only thing ina eliminate, by the way, ni the low level jobs. No.
Utaenda kwa boardroom useme ati okay, kwa boardroom hivi naongea na AI. Hapana, kwa sababu kwa boardroom ya AI there's somebody who gives their money to invest in some programmers waandike hiyo AI software. That makes sense? So ndio hivyo sasa. So utapata five ways how not to do it, two ways, one way how to do it, the other way how to do it better. So actually it's better off to learn by doing, kwa sababu along the way utastumble to how not to do it enough times to know how to do it better. Alafu utaenda ku advance, utakuwa master in that thing. Hiyo nimeenda mbali sana. Kuna swali lingine? Naweza imaliza baadaye ukitaka kuuliza zingine. So hiyo ni photography. Anzia camera, whatever camera you have is the best camera you have. But usikwamie hapo hivyo. Make your comfort zone uncomfortable. Alafu make your uncomfortable zone comfortable. So be comfortable being uncomfortable. Umeona? Usikuwe comfortable being uncomfortable. You know, it makes sense, ni kama oxymoron, but you get the point. Kama hii ndio comfort. When you're comfortable, natumia hizi vitu, hizi ndio props niko nazo hapa. Okay, hii ni Sony na hii ni Sigma. Lens natumia leo. So when you're comfortable, you're comfortable, uko comfortable hapa, be uncomfortable. Umeona? Aya. And when you're uncomfortable hapa hivi, make you uncomfortable comfortable. So ni kama unaishi opposite. Sasa leo uko uncomfortable ndio uko comfortable. Sasa leo uko comfortable ndio uko uncomfortable. Umeona sasa? Hapo una progress sasa. Sababu watu wengi, when you're comfortable, they stay comfortable. When you're uncomfortable, so unaweza kuwa saa unakuwa hata more, so unakuwa hata si iko hata ni uncomfortable, unakuwa comfortable, unakuwa uncomfortable. Sasa inakuwa ni kama double. Comfortable, comfortable, uncomfortable, more uncomfortable. So switch hiyo, chukua comfortable, be uncomfortable. When you're uncomfortable, be comfortable. So kama una move step ingine higher. Umeona? Always. Sijui nimeacha nini ingine. Tafuta microphone ingine, iko too sensitive bana. Haya ni hiyo hood yako inaweza. Gani hii hood? Unasema hood ama unajua hood inamaanisha vitu mingi hapa. Kuna hii za kwa hoodie hivi. Hizi zinauzwa kila mahali. Ni mashati tu, ni long sleeved by the way. Ni juu ya baridi. Unaona? Zinauzwa everywhere. Okay, mzee mzima unajua Basco in tracker hapo MN. Basco. Sijui ni nani huyo. Namjua kweli ama? Ah, sijui. How much average income can one earn as an owner operator with two trucks? Joshua Mecha. It depends. It depends on the two trucks. It depends. How much do you want to earn? It depends. Kuna ma variation mob sana, by the way. It depends how much you pay your driver, how much you pay for insurance. Ita determine how much you experience. Nikithrow tu a figure hivi, seme muone na gross income, sababu net income ndio net income ni variation ya how well you know how to do structure your income. Gross income ya truck mbili saa hii approximately, kama ni side dump, naweza sema approximately per month. Umesema per month ama nini? One operator income can one earn with two trucks? How much income per month? Ama per month is kwa maybe kusema gross ya truck mbili kama zinafanya job non-stop. Kuna variation, depends which season saa ngapi, lakini average, tuseme tu an average month, ile tu average month ya one truck, two trucks, one truck ni kama naweza sema 50,000 gross, 50,000 average, 50,000 truck mbili, kwa sababu moja ni kama 25, ingine 25, so 50 average. Sasa okay, gani ingine kwa huu nimemaliza. Niaje Albo George hapa. Would you like to invest back in Kenya someday, and in what exactly? And if not, apart from the truck na table talk stuff, what else could you wish to invest on, like seriously? Kenya skies. So Kenya sijui poa. Kuna ile ukido business una learn kukua, kuna vitu unasemaje, una eliminate ile the same same elimination. Kama ndakuwa Kenya, kuna factors fulani hiyo hufanya kama what makes our business work in America ni ile systems za hapa ziko strong. Umeona sasa? Suppose ukinunua truck, uombe loan kwa bank, guarantee you'll be able to pay that loan kwa sababu umeona vile which companies pays what. Lakini in Kenya saa zingine game iko, sishasema hiyo kitu before, hata nisikia sijui ni toka KRG akisema hiyo kitu jana. Ni KRG ama nani?
Sitaki kummisquote, nasikiaga anachapa watu viboko. But alisema kitu kama wewe ni businessman Kenya, huwezi pewa tu loan ovyo ovyo. But in America unapewa tu loan ovyo ovyo. He was a little bit wrong, by the way. Hiyo si kweli, ni uongo. Alisema pia labda tu alikuwa sema ile ana generalize. It's the same everywhere. It's the same everywhere. Ni vile Kenya majority ya watu wako middle class na low class. Wale ma rich ni very few, na wako na ile kuna ile gap between the richest na the poor, kuna gap kubwa sana in between. Hiyo. Same thing hata America. Watu rich ni very rich. Middle class, uzuri hapa middle class ni strong. Ilianza 1960 kwa sababu gava ilichukua pesa ikainvest na middle class. Of course ilikuwa watu weupe, sio watu weusi, but still ilimake ile a very strong middle class. So middle class ndio walipa taxes most in a sustained country. So the rich kuna ile gap iko kubwa sana. So ukisema mambo ya kuinvest Kenya, mimi naweza ni kama nikue, mimi napenda hiyo mambo ya real estate. Naweza kama ninunue nyumba kama ghorofa fulani hivi, some units, office building na kila kitu, ile iko na marketable. Lakini juu market ya Kenya na kudetermine na political goodwill, siwezi kuwa sure how that would go. So kwangu inaweza kuwa a very risky investment. Umeona sasa? Unless ni partner na mtu anajua business ya Kenya, I don't mind partnering, by the way. Niseme labda nitafute mtu ako influential enough. Kama nikisema jina fulani huko hivyo, tuseme kama hata sio kwa level, hata sikutaja jina ya mtu hapa, ni mtandao, naweza letewa noma hapo. Mwaga very careful, by the way. Mtu akona do na mheshimu because I want to learn from them. So mtu akona pesa huko hivyo, hata labda niseme President Ruto, which hata si ako class yangu iko very high, by the way. Mimi ni mtu wa kawaida, if you didn't want to know. Niza kusema acha ni partner na Ruto sababu Ruto ako na ile experience ya business Kenya, if he's willing to. Na pia lazima ikuwe ina benefit in a way. Ile tu ni partner na yeye business Kenya, that's what I would do. Lakini ile tu hii business tu clean hivi Kenya ni very volatile. I mean, nimeunderstand kitu ya business, especially when you're growing your business, lazima wewe mwenyewe uko huko physically, sababu ile growth period you need more hours than usual. Ukianza business hivi alafu uachie mtu mwingine, hapo ndio failure hiyo business, sababu mtu hajaifungua business hata jua ile seriousness ya hiyo business than wewe umehustle miaka mingi. Yeye atafikiria ni employee because you pay them to work for you. Hiyo ndio difference. So hii ni kama naweza invest kwa vitu kama tuseme nikuje Kenya ni build toll road, nilipwe, alafu ni walk away, something like that. Sitaki ile kitu ati permanently ni nini. Otherwise kukam Kenya kutembea, oh please, nakuja huko hivyo. Kwanza nikuja Kenya ndabuy zile ndaenda Amboseli National Park, nichukue ile zoom lens yangu kubwa ile, nichukue kwa sababu najua hizo video ni very zinalipanga poa hapa hapa hivi. By the way, kama hujui kitu moja ya maana kabisa, enda huko Amboseli, chukua hizo mavideo. Kama kuna mtu yufanya hizi ma tours and travels, nunua hiyo camera, invest, hata used, ile malens, ile ma telephoto, chukua video ya 2 minutes hivi, kuja uiuze kwa stock footage, itakumekia do vibaya sana. Juu see, not everybody gets to go there every year. Ni privilege, by the way. Muona sasa, naweza invest hivyo, something I invest one time, napata returns na walk away. Permanently, ah, sioni sahi bado. Wacha nikae tu hapa ni invest hapa, juu hapa naelewa hii market ya hapa, naielewa poa sana. I mean, so far so good. Kuna levels sijafikia bado, but naielewa over time. Naweza sema hivyo investment. So mwana vile nimekuwa tu hata sijapatiana, ni ambiguous, iko tu all over Kenya skies. No. Haya, Paul Kariuki tena sema, any advice kwa mwenye anaanza kusoma skill ya video editing? Skill kama video editing, you get better with time, by the way. Mi sikuwahi nimeanza kuedit kama 3 years ago. Kama videos zinakaa poa, hiyo ni tu by accident. Ile I'm learning this is how not to do it, this is how to do it. Hata mimi kiniuliza, "Are you a videographer?" Kweli kabisa nakwambia, I don't know. Mpaka sijapata ile approval. Juu mimi I didn't really ask anybody for permission. Kama say live stream ililearn kudo live stream jana na StreamYard. Imenibamba mpaka sema nimeilipia leo, by the way. Hii niko nimelipia kama subscription, nimeilipia leo. Umeona, ah, since I'm paying for it now, now I have a reason to do live streams. Umeona sasa? Juu sasa iko more convenient, naangalia screen moja iko na all the comments. I like it. No. At the same time, so ukianza video editing, why sharpen your skill? Kuna video mob za watch, by the way, YouTube. Unaona, si lazima uende kuwatch Maisha States, enda watch ma video za YouTube. Search kabisa how to edit a video. Na zika recommend hivi. Utakulearn the best program kulearn kwa video editing, learn how to use DaVinci Resolve 18. Sababu DaVinci Resolve ndio watu wa Hollywood au tumia. Umeona sasa? Hiyo ndio industry standard kwa Hollywood.
So learn DaVinci Resolve. Iko na learning curve, but ukielewa hivi, utakuwa tu flawless everywhere. Umeona sasa? Hiyo ndio video editing. Sasa gani swali lingine? Hata sijui nimefika wapi. Na skip mtu kweli, hope sija skip mtu. Sina secretary. Much love from Tanzania. Jill Mana nakuona. Nakuona hapa hivi. Mazee, mnajua Jill Mana, you make video poa sana huko TZ. Ana interview watu, unaona? Akona flow poa sana. Unaona? Jill Mana. Jill Mana, you are my inspiration. Nasema nini wewe? And I watch videos mse. Jill Mana. And I make very good videos in Tanzania. And akona, oh, by the way, story ya video ni very simple. Sijui kama nishaongea. Mwaga naongea man cave, labda mna understand. I learned so many things at the same time. Skill ya video ni very simple. Storytelling. That's it. Just tell a story. Naona? Anzia ile teme kuna hii kama hive, itonga hive. Nasema hivyo. Am I giving away secrets? I don't care. Hive, itonga hive. Anza na hook. Naona hook. Hive, ndio hive. Hive. Hook, introduction, alafu volume, alafu ile ya mwisho ni exit. Hive, kumbuka B hive. Hive. Hook watu na video, chapa introduction, upatie ile volume, the chunk ya hiyo video, alafu outro. That's it. Hiyo ndio video. Hiyo ndio structure ya video. Jill Mana waambie. Hiyo fanya hivyo by the way. Mimi hata sifanyangi hivyo by the way. Mwaga na kama mwanza na introduction, volume, volume, exit. Kwa sababu nasema I just want to give away information. But kuna hook. Unaona hook ni gani? Video inaanza hivi. Suppose hook ni hivi. Kuna gari ilipata accident Mombasa Road. So what do you do? Unaanza na accident for 2 seconds ama 5 seconds. Surprise. Stop. Introduction. Boom. Alafu volume, so unaanza kutell story. Who does that? Everybody in the world. Hata Hollywood. Umeona? Ukiangalia kama hizi ma soap opera au anzaje? Msaki anguka. And no one told you that. Friends imeanza. Friends ndio hiyo. Kidogo iseme kamili program. Alafu intro, outro. Outro sasa ina link kwa the next episode. That's it. People will binge watch your videos. Naona? I know how to do that. Ni vile tu sahi channel sahi nasema, ai hapana, hiyo acha nipatie information. Hii ni freelance by the way. Unscripted. Nakaa chini naongea. Niko na notes hapa lakini hata sijazifikia kwa sababu nasema hizi questions ziko more important. Hizi after this live stream naweza kaa chini nifanye hizi questions pole pole nimalize peke yangu. But hii ni live, hii ni different. So sawa. Nimefika wapi? Electrical hope sijapatwa. Lazima ukuwe na license ku fly drone. Au kuna license kama ni anything over 250 grams in America, you don't need a license. Under, you don't need over part 107. Lazima uko na hiyo license. Ndaichukua soon. Ni time ndio sina by the way. Time ni valuable. Sina time. But I can buy the drone. Hiyo mpya naweza ibuy. But nikibuy lazima ni register. Alafu nikisha register I'm in trouble sababu every time na fly hiyo drone hiyo over 250 grams kama nini DJI Air, nitachukua hiyo Air, ile Air 2 ama Mavic ni $3,000. Ni poa kabisa by the way. I'm thinking about it sababu the way the video mtafuta quality zi match up na kila kamera. So hii ingine match up, move sitaka kui match up na video zingine. Unaona? Inanisumbua, it bothers me, but anyway, ndachukua license per time. Anything below wana consider hiyo ni kama recreation 250. So DJI Mini Pro 4 ndio mpya. 3, 2 yote hizo ni recreation. Anything above that, Mavic Air hiyo ni pro, lazima ukuwe na part 107. You understand how to zile rules za photo za nini za flying a plane. The same thing by the way. Kama unakuwa pilot by the way, same things. Lakini ni ile iko small hiyo. Hiyo ni ya drone hiyo. Ni aje? Electricians marketable in Kenya in terms of kupata job na after some time kufungua your own business. Junior ni gel. When you electrician, oh please, you'll make a lot of money. A lot of money. But ni kazi ya mkono. Unaona? Kazi ya mkono states hulipa poa sana. Plumbing, roofing, electrician, hizo lipa poa sana by the way. You'll make out aje ni blue collar jobs. Zile vitu watu wameignore but they make a lot of money. Utakuwa mdosi kuliko watu wengi. But ni kitu ya mkono. Unaona kitu ya mkono. Which advisable ukianza kitu ya mkono in future, I want you to move on. Si ni value hapa tunapatiana value. Kazi ya mkono ni poa. Makumbuka what do you use to make money? Muscle. Muona sasa?
If you start your own business, what do you do? You have to hire people to work for you. Hiyo bado ni hiyo cycle. Unaona, bado uko hata mimi trucking ni poa kuanza, but just don't stay in trucking. Chukua hiyo pesa, move to the next thing. Umeona sasa? Wacha ikuwe ni kama ndio stepping stone, ni conduit inakuanzia from point A to point B. Sasa watching live from Poland. Edwin Kim yuko Poland bana. Karibu bana. Hata sijui Poland iko wapi. Iko Germany. Karibu na Germany. Ah, najua, na joke tu. Nasema tu ile tu it's impressive how the world is so small. Umeona? Albo, umechange my life, bro. Okay. Kwa kuwatch your videos sahi niko on my way making my travel history pole pole nikipanga B1 B2 visa. Keep up the good. Oh, kuja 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 mse wangu, kuja Deno, kuja bana, kuja. Hauwezi lose, but usiogope kitu yote by the way. Si kuna internet, ukilemewa piga, sio sema ni aje kuna kademo hapo hivyo. Takutafutia. Okay, wacha nisaache story mob. Naweza promise vitu mob lakini wacha tu, wacha tu. Hauwezi kwama. I guarantee huwezi kwama. It's inevitable. Ukiingia hii mtaa hii, ah, msee wangu hata sijui. Mimi sijui Canada, sijui Mexico. Huku. Wewe wacha story bana. Huwezi kwama huku. Labda wewe mwenyewe ukiamua, uchoke upumzike useme I'm very comfortable. Unaona? Ni aje Albo, ni Nyoro, kuna Kuru. You had promised to mention mtu akinunua coffee. Nyoro ulinunua? Sijui, sijaangalia umenunua coffee. Ndakumention, hakuna shida. Life is just but enough. Hiyo si jina yako. Coffee na kajina yako kwa screen. Nasema nini? Vile tu hii ni live, hii ni live. Ukinunua coffee nakutangaza hapa hivyo. Unaona? Ah, I mean, wewe unasema hey, hey. Ni kama umenibuyia lunch. Unaona? Lazima niweke jina. Kama labda sijui kama ime update labda ndaona. Alafu nini, Mespic Albo Vida iko overexpose na one stop hivi. Ya gani ya live stream? Ah, niko mbali na hii camera though. Ya live stream, live stream nimeanza tu plug and play. Nimess up na sijui kama nataka kumess nayo na saa hii. But okay, by the way, na record mbili. So overexposed media saona huyu msana atani correct hapa hivi. Giveaway bang ya nini, 6D Mark II. Si 6D by the way, si 6D ni M6 ni EOS. Hata kama niko hapa hivi. But iko overexposed naiona kidogo hapa hivi. Hata sijui nianze aje. Ni drop one stop, acha nione. Ase. So na vile mu learn. Ah, hata sikuangalia kitu. Anjaribu one stop ya live stream. Okay, nimeenda one stop, 1.8. Nakaaje sahi? Oh, kuna light iko. Oh, ni ile light ama. Jaribu ingine. Mtumie ND filter saa zingine hapa. Tuende kama couple of stops. Sahi? Media. Iko poa sahi? Ah, iko too bright bado. Sijui. Siangalii poa. Ah, Chalo super sticker wazi wazi Chalo bana. Chalo. Super sticker hapa. Mespic Media iko poa sahi. Nimedrop na kadhaa. Nimeenda kama ni light niko iko too close. Unajua hii ndio setup yangu ndio hii hapa. Hii kamera ndio setup yangu. Hii ya live stream ni different, iko tu off center kidogo. But nda solve your problem. I'm trying to move things around. Alafu hapa nini, WhatsApp ndio natokea. Ah, Fidelis iko hapa hivi. Fidelis ni regular by the way. Najua ma regular by the way. Ama nataja jina, ni wengi sana ma regular. Ndapiga tu dedication. Dakika moja zaidi kwa video sasa ndio mwanze kuona hapa ma regular. Wala sasa watakuja hiyo raffle ya watakuwa nini ma administrator ku win camera kila kitu. Najua ma regular. No, ma regular ni kawaida. Fidelis ni regular vibaya sana. Kina Vincent, kina Chalo, Chalo ni regular. Chalo wazi mazo, acha niseme hivyo. Unajua sasa kutype nafanya na computer hapa hivi. So itakuwa easier kutype hapa kama nafanya hivyo. But na record, I'm doing two things at the same time. More paranoid hivyo nasema I know the live stream looks good but it's not good enough. So na record pia just in case. Umeona?
Hivyo hivyo. Nimekosa swali lingine. Okay, if you own a Albo is owning the conversation business worth it is owning a conversation business worth it in the States? How can one raise to having such a business as an immigrant? Is it worth it compared to trucking? Your response is appreciated. Joshua Mecha. Hii jina naijua poa sana. Unajua unazoea hii jina. Joshua akwambia kitu moja. There's nothing impossible in America. Na upate example, angalia kama Andrew Kibe aliingia hapa akaanza podcast. Umeona? Kibe was making from podcast. Kuna wasee make do kama Fresh and Fit au McDo. He is making 20,000 a month US dollars. 20,000. Kuamka asubuhi, could do live show the whole day. I would love to do that, by the way, with a switch of a button, nifanye live stream full time. But I have a business to run. Niko na my employees. Umeona, niko na watu, kuna watu kadhaa. Mazee Steven Kagia, shukran. Chalo ametuma nini super sticker, Steven Kagia ametuma super sticker mazee, wasee mazee, nashukuru sana. Naona. Acha ni thank hawa wasee haraka haraka. Anything iko possible. Anything, by the way, anything. Sisemi tu, I'm not trying to, si ati nasema ati I'm just kind of rubbing your back. Sikudanganyi bana. Wewe fikiria nani, Joshua fikiria kutoka mimi bana, mimi. Mimi nimezaliwa Pumwani, Eastleigh. Pumwani pale, naona. Kama unajua mahali Pumwani iko. Si kila mtu wa Eastleigh najua hivyo. Mimi ni msee wa Pumu. Average guy, naona. Average at best, average. Hata labda niko 40% out of 100. Very average guy. Umeona? Nimekam States na akili ndogo tu, nimetoboa. Kidogo tu akili ndogo. So, na wewe je? Wewe fikiria. Me, the most average guy unaweza guess ni mimi. Average, naona. Sipenda kuvaa jewelry, but mimi ukiona kama I don't wear anything, hata ile kitu ya Kenya, yani iko free, hata ring sivagi ring. Naona niko hivyo. Move tu nini, hizi miwani juu. Hata hizi I hate them. I hate glasses, but I have to. Hata hii naichukia hii. Hii ni vile tu because I'm the only one I have to monitor my audio. Hata sipendi kutumia hii, by the way. I'm looking for a solution. Umeona? Niko na kadhaa, niko na nyingine hapa hii iko too big. Unaona hii? Ikaniumiza hii, unaona? Ikaniumiza. Natumia tu ile Rode. Rode, I mean hii ni nini, itongaje nimesahau jina. I don't like anything on me. Since siwezi kuwa na bling bling, I'm the most average guy. No. 40% na more na 30%. That's why everything lazima nifanye extra hard ndio nikuwe average. No. I have to do 110 just to be average. So je wewe je? Wewe fikiria je wewe? No, huyu ni mimi. Kama uko 60% ukuja hapa hivi utanifundisha trucking, by the way. That's why you guys are my friends. Hata hujui sababu kuna watu waga na kuna nimegundua kuna watu waga na brains zingine zile mulearn vitu kwa watu, by the way. I don't teach myself. How do I do? Sometimes naandika notebook. Na moishi na notebook hapa. No, naandika notes every time. Kitu yote interesting naandika notes. Sometimes as I watch video hata ni record ndio nikumbuke. Sababu information ya leo mpata leo ni leo. Kesho utapata ingine mpya tena. So unaona sasa? I'm the most average guy. Alafu wewe kuja hapa uko 60% na uko na juice. Utakuwa wapi msee wangu? Utakuwa mbali sana. Anything is possible. Anything. Unaona? Unakuja hapa hivi kama a nobody, urudi Kenya kama celebrity. Unatafutwa na watu. Wakuja kuua. So, naona sasa. Ndio hiyo nasema hivyo sasa. Unaona? We appreciate your kindness. Nani ingine? Presley, I'm a regular to start watching you since 25th January when you started weight loss journey. I'm from ni wapi hapo? Monaco. Big up Albo. Oh, Presley, thank you, thank you man. Thank you. Hata sijui nasema tu thank you man. Naongea slang hapa hivi. Nimeanza health fitness nini 29th of this year. I had two goals, by the way, two goals, New Year's resolutions. Two goals. The first goal ilikuwa ni increase, ni double income yangu from last year. Alafu two ilikuwa ni lose 40 pounds. That's it. Two goals. Don't have 20 goals. Okay, you can have 20. You fanya hivi. Andika goals zako chini useme I want to do A, okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alafu maybe it depends na your attitude. If you like hard things, pick the hardest thing kwa hiyo 10. The two hard things. 1 2. Anzia hizo sasa. Umeona? The hardest things 1 2. Alafu Zipatie more priority uone. Kama wewe ni mtu unaogopa, anza na the easiest things too. It's up to you. Unajua kila mtu akona ile nini yake, nitasemaje ile inaitwaje kitu? Quotient, ile level ya stress. What can you handle? I had more than one. Of course, unajua I had more than one. But weight loss ilikuwa big deal kwangu. Na doubling my income ilikuwa big deal. By May, boop, boop. YouTube channel ilikuwa by the way, part of the resolution. YouTube channel. Umeona? Na appreciate imegrow. I don't even know sema tu I'm going to be consistent na YouTube channel. Niko inspired na Ibra. Alafu niko inspired na yeye, eventually I came to meet him. Unaona? Hata sasa hiyo sema ati mimi ni I'm inspired nashindwa, are you kidding me? You inspired. Namtafuta by the way, namtafuta kuje live moja. Yoga busy sana siku hizi. Akona vitu mob. Ni kama pia alikuwa na hiyo idea ya business, akani meet, amefungua business sasa hivi. Unaona sasa pia yeye. So tu kama iron sharpens iron. But yeye alini inspire kwanza channel. YouTube ilikuwa one of my objectives. Sema I feel like life yangu imestall. I have so much information, I don't know how to share it. Who can I share with? Sema okay, wait a minute. Kafikiria kusema najini nikiongea na wase wa mtaani, nikaona Ibra anado video na kusema what if nikiongea Sheng nipatie wase information niko nayo. Itawa inspire kwa sababu I guarantee you 5 years from now you guys kwa hii kwa chat hapa hivi all over the world will have something, will come up with something. Hizi ni kama itongaje hii round table sahi. Tuta come up na something so big ilianzia kwa live stream. I guarantee you. Tashikanisha world hivi, Australia, kuna mtu wa Poland hapa hivi naona, kuna Monaco, tashikanisha hiyo web hivi, chape diaspora, tuingishe Kenya ndani, we start something so big, wasa watafeel hiyo shake, ita shake ground, naona. Grassroots. We won't hurt anybody's we're not going to step on toes. Itakuwa tu ile outside the box. Itakam tu hivi kama vile mtu alianza Uber. Naona Uber. Uber ili kill taxi business. Amazon ili kill hizi ma mom and pops bookstore. Umeona? Hata inaweza kukill ma brick and mortar buildings, kitu kaa hiyo. You have to think outside. Ile una brainstorm pamoja hivi. So mimi learn so much about business because I do business. I'm trying to be better every day. So what if I share these things? Unajua kushare ni very important, by the way. Sharing information inakuhelp, ina stick on mind. Unaona? It sticks in your mind when you share. The more you share, the more you learn. Umeona sasa, kwa sababu every time you share information, ile information uko nayo unairepeat kwa mind yako, ina run through once or twice hivi. So ina stick. Then as you share, ikistick, you learn more information. Umeona sasa? Inakuwa hivyo sasa. So hiyo network na mimi na appreciate. So lazima tuko wengi, by the way. Mimi hata si, I don't go with numbers. Kuna mind hapa hivi. I know kuna ma smart minds hapa hivi. Mimi nime agree. I'm seriously. If you guys give me 60% nakubali. But personally I know I'm 40%. No. Because I do 110 to be average. Kuna watu wengine hapa hivi hata labda ni talent. Kuna talent. Talent yangu ni gani hata sijui. The one thing that I nishai win maisha yangu yote that made my difference ni kwa win green card. Everything else ni hard work. No. Hata business, nobody taught me. Nichukua book na hustle na soma mwenyewe. I understand the first time, the second time, the third time, mpaka inashika inaingia kwa kichwa. Unaona? Kuna wase mmoja anachukua book hivi, hata labda hata soma book, anasikiza audio book. Audio. Asikiza tu half an hour. Aende achukue kitu, execute kitu hata uko unafikiria kwa kichwa yako. I appreciate that. No. I want to be part of that group. Yao ma inventors. Umeona sasa? Ndio mse ongea kitu Myron Golden ongea hiyo story hiyo. Acha niangalie question, nisiende mbali sana. Hii ni live. Information is expensive. Thank you for giving it us raw. Yaani hivyo Charles mazi ni ile tuko na hii team tunakaa pamoja alafu tuna brainstorm. We are brainstorming sahi. Kwa sababu ndafungua exclusive member itakuwa free by the way. Hata I don't know, we don't need to pay. Ama tutalipisha ndio ikuwe exclusive. Tufungue tu ile kama tutakama na my ideas, to come up together na my ideas za ku make difference kwa world. Unaona? Sema kama Kenya, how can we change Kenyans this? Unaona? Alafu tuingishe labda tupate mtu mmoja kwa maybe nani, aitwa nani? Mufikiria tu mtu mmoja but in mind. Unaona? Jalango ndio mufikiria. Hiyo ndio mtu naona kama ako ile age hiyo, I don't know. Kuna watu wengine labda sijui. Nimekuwa away, ndafaa ni kama nijue watu vizuri familia. Tu brainstorm tuanze kitu fulani hivi. Muona kama sasa hii Kibe ameanza hiyo ya Afrique. Ni kama platform ya kupost ma video. I mean, who's there to stop you anyway? Utarub feathers mpaka unasema watabow down waseme, "Oh, can we buy your company from you?" Competition. Umeona kama Mark Zuckerberg alipigwa compare na WhatsApp mpaka akanunua WhatsApp. Akanunua Instagram. Umeona? Alafu if something funny, alinunua WhatsApp, you can tell that hakutaka WhatsApp. Yani Facebook Messenger iko exactly kama WhatsApp, but WhatsApp is more famous.
Kwa nini? Aliona hiyo competition, aliona mbali akaona hawa siwezi compete. If you can't compete with them, you join them. Unaona? Hiyo ndio mindset. Hapa tunaongea, hii ni round table strong hapa, tunaanza pamoja hivi. Labda tu mimi ndio naanza hiyo path. Tukae pamoja tuanze ile concrete, yani tunaongea ideas fulani zina change the world. Naona hiyo ndio idea sasa. I'm getting old. Lazima nipatie hiyo information mtu mwingine kama aendelee nayo. Hiyo torch hiyo to pass along. I don't mind, by the way. Somebody else achukue torch. Si ati lazima ukue kufie wewe ndio leadership. Leadership ina revolve. Naona? Ina revolve. Hizo mindsets kwa pamoja hivi ndio tuna create something bigger than ourselves. Umeona sasa? A bunch of rich friends. Tukienda huko Monaco, kwa nani Monaco? Nasema kwa Monaco, I think ni Monaco ile ya Italy ama kitu kama hiyo. I mean south of France. Tukienda Monaco, tuko tu tunaongea Kiswahili by the way, tuko juu ya Sheng huko hivyo. What language is that? Naambia Sheng. From what country? Hata wajui ni wapi. Umeona sasa nimemiss anything? Ndio hii hapo imecheki naona so au regular. Okay, imefikia hapo hivyo sasa. Imesemaje? Tangu days alikuwa na man cave telling us stories za anakunywa maji. Maji bado kuna. Maji ndio hii bado. Maji nimeendelea bado, unaona? Hii mwiki hapa hivi. Kuna maji everywhere hapa by the way. Mtu na maji. Ni vile tu hii holiday imeni throw off kidogo juu napeleka peleka watu hii place mob, but bado niko maintain tu bado. Hata nimeambiwa na coach wangu ule, coach mkubwa ameniambia inafaa nikuwe busy na coach wasee vizuri sasa. Nawaambia hiyo kitu ameniambia, ameni challenge leo sana, nikamwambia oh, pia mimi natupa mbao. But aelewi niko busy, but siwezi mwambia hivyo. I mean, ni poa msaka kupush hata kama uko busy. Juu unajua busy people get things done. Nakuanga hivyo. Busy people will get things done. Kwa sababu you have so much in your mind, hauna time ya kusema ati I'll do it later. Unaipush, yani you finish, you move to the next one. Unaona? Niambia Albert, you need to coach more people. Kaambia, oh, how many are you coaching right now? Two. Kaambia, now you need 10. Kaambia, I think you have a problem with acquisition. Kaambia, sawa sawa, I get it. Amenichallenge, tulikuwa na meeting leo asubuhi. That's why nimekuja kwa live by the way. Tulikuwa kwa meeting asubuhi. Anyway, mpaka nimelipia StreamYard. Ndio nikasema mi tafuta wasee wangu bana. Unaona? Ni aje bro, Slim Reaper hapa. Slim Reaper bana, wewe vipi Slim Reaper? Slim Reaper aliniangusha. Slim Reaper bana. Muplay ngoma yako kila siku. Kama mjui Slim Reaper ni msanii. Naona ni msanii. Na ngoma zake hapa kwa channel yangu. Eh? Msee bana, we ni musician bana, ama hujui hivyo? Ile ngoma ni gani ile? Wasee ongeeni na Slim Reaper. Slim Reaper kuna lyrics. Eh? Usiwache kuangusha watu bana. Wewe ni msanii bana. Unaona? Hata kama unaenda chuo, sijui unafanya nini chuo, but wewe ni msanii. I'm telling you wewe ni msanii. Ngoma yako inapata kama thumbs up kila mahali nikiplay. So, waambie msee, ndio play ngoma ya Slim Reaper msikie. Sijui kama niko naye kwa hii computer. Wewe ni msanii bana. Unaona? Usilale bana, Slim Reaper bazee, eh? Represent bana. We ambia wasee lugha yako hivyo. Unajua nini? Hata umeniingisha kwa segment, sijui kama niko how many minutes before nitafutwe. Tufanye kwa 2 hours, ndio? Nimebakisha kama 45 minutes. I mean, maybe 15 minutes alafu ishe. Slim Reaper by the way, acha nikwambie kitu moja Slim Reaper. Okay, tuone kama kuna comment nyingine, kama nasahau mtu. Imesimamia hapa hivi. Okay, ndio kuingia. Okay, Nelson ameingia hapa saa hii. Repil, I had a chance to watch Myron Golden live. Myron Golden by the end of watch. Utaboeka naye, you repeat repeat kila saa, lakini at least bear with him. Yoga na trying promote kitu. Hiyo video yake na promote. Msijali ki repeat. Unaona, repetition deepens the impression. The more you repeat something, the more you get it. Unaona? The more una practice naye. Musoma book 3 4 times hivi book before you understand. Ala niki understand sema what did I miss? What did I miss? Unaona? Repetition deepens the impression. So ukirepeat kitu usijali kabisa. Repeat 3 4 times the same thing. Kwa nini? Utaimaster. It's about mastering things. Ingiko kichwa hapa hivi. Your brain is so big, there's no computer bigger than your mind. Unaelewa sasa? So ndio hivyo mazee. Enda watch Myron Golden. Oh, you repeat vitu but he knows people didn't get it the first time. Kama hiyo ungejua 4 levels of value. Acha niongee hivyo juu ya 4 level of value. Slim Reaper by the way. Slim Reaper wewe ni msanii. The highest paying job in the world ni kuwa msanii. Speaking will pay you more than muscles. Kumbuka hivyo. Speaking. Umeona? Barack Obama akienda kuambua aende kuongea speech sahi, you can't even afford him. Ukienda Barack amekam Africa Summit wamempatia 1.2 million. Na wamemfly na private jet. Wamemu inconvenience kuja kuongea. Kwa nini? When he speaks people listen. Umesikia Slim Reaper? Kama unasikia hapa hivi, eh? Slim Reaper nakujua.
Paying you, music will pay you more than any job you'll ever do in the world. Understand hivyo. Kama ni msanii, stop wasting your time. Kama huyu Roger wa Germany aliniweka na ngoma jana. Kuna watu mu watch by the way. Roger ndiye aliniinspire kwanza hii channel. Unaona Roger huku Germany. Mazee, kama unaimba, kama ni msanii, use your mouth to make you money. That's the most important asset. Have your mouth and use it. Kwa sababu kuna levels. Level ya kuongea, communication ndio the highest paying in the world. Snoop Dogg hata labda hajui kitu yoyote, atajua kurap. That's it. Richest guy. Kwa nini? Mdomo, speech. Kama ni msanii unakalia pesa bana. You don't even know yet. Umesikia? Nasema ni Mamuhanda hapa, Slim Reaper hapa hivi. Eh? Mazee Joshua Mecha wazi wazi mazee. Joshua ndio yote ni thank Joshua haraka haraka. Usisahau hivyo mazee, your mouth kama unaweza ongea. Sasa mimi naongea, sinaongea na nyinyi sasa hii. But hata we're not making any money. Tutalipwa. Don't worry, tutalipwa. Itakuja baadaye. People will look for e community. Sema, oh, hawa sasa wako wapi sasa hii? Wako Monaco eh, wapi wako vacation? Do not disturb. Tuko kwa private yacht. No. Tuko na meetings zetu huko hivyo. For 3 months huko south of France. Tunaongea sheng huko, tunakula nyama choma. Itakuwa hivyo. Yaani speaking, kama wewe ni msanii, wacha ku waste time. Stop wasting your time. Hata quit shule. Quit school, by the way. Msee sijui kama mshasikia lyrics za Slim Reaper. Hata sijui niko na ngoma gani hapa niwaambie. Hata simjui but nimempatia kidole. Unaona? Slim Reaper bana, wewe ni msanii. Hata nimekuficha leo na kuchapa viboko leo. Mimi sinanga whips by the way. Naweza hakuna haja ma whips. Nakwambia ile na encourage by the way. Kama unaimba imba, unaona? Sing. Sing to your heart's content. Voice ndio the most important thing. You'll make money that you've never made for your entire life kuimba. Word of mouth. Nini ingine? Hebu tuone. Nimefika wapi hata nimesahau. Nilikoma kwa Slim Reaper. Alafu Albo kuhusu Al Haul website. Unaweka ama uko tu sawa marketing social media. Website. Okay, website ya okay, nani? Wasema hiyo swali, do you want to market your business? Kusema kweli, kampuni yangu saa hii marketing department ni very minimum kwa sababu I don't look for people, people look for me. Hiyo ndio funny. Kwa sababu tuko minority hapa Minnesota, watu kama tuko, yani we are so tutafutwa juu tuko minority. Hakuna compare sana. Sikia story by the way. Hakuna compare kwa business yetu ya construction. We don't have enough people. Unaelewa sasa? We never have enough people. So hakuna compare. So we're not seeking, people are seeking us. So hata nikichukua website, labda nachukua website ya photography, I think niko nayo. But hiyo ni photography. Sijui kama naweza washa hiyo, ndawasha baadaye. Hiyo ni ya nini ya kuna vitu yani at the moment si need hiyo website sahi. Unajua mtu huenda naweza quote mali pata hii quote but hakuna haja quote. Hata tu niseme kama mimi. But that's what you do by the way. Get people's information, translate vile una understand. Alafu explainia mtu mwingine. The more you do it, you'll make it your own. Unaona, uta quote mtu tena. I used to quote people kamba, usiquote watu anymore. Just internalize it, alafu speak. Ukianza business, suppose umeanza trucking, usifungue website, usiprint credit card, usinunue sijui company car, anza na basic, bare bone. Chukua truck, chukua insurance, anza kampuni, fungua bank account, anza from scratch. Don't care about any extras. Extras will come at the right time. The most important thing in the beginning, bare bone, make profit, period. Umeona? Useme ati ni mamanzi, wacha story mob. Build business. Ukibuild business, after 2-3 years, hiyo business itakubuild wewe mpaka utashangaa. Utashangaa itakubuild. Bare bone, anza tu na yani focus na ile kitu ina matter. Only the things that matter kwa business. Umeona? Anything else outside your business, wachana naye. Itakam baadaye. If you need to hire somebody, itakam baadaye website. Itakam tu, you'll feel it. You'll feel it. Sababu mtu huanza, ukianza business wewe pekee ndio unajua what you're doing. Nobody else knows. Umeona sasa? Kama sisi mtu ana business yangu, mimi naijuanga kama heartbeat. Najua huyu dereva ana mess up. Najua tu. Hata mwambia wife, dereva akimess up na tu wife, ai, wewe mpigie simu. Juu mimi nikimpigia sitaongea vitu kind. No, sitaongea vitu kind. Wewe mpigie tu. Ile tu ya humanity, Wewe mpigie simu mwambie. Alafu by the time anampigia sema alisema hivi na hivi, alafu sasa naambia, oh, namwongea naye baadaye juu sitaki ile nini yangu emotions zangu zi spill out the wrong way kwa mtu ule labda deserve your story. Sababu mi nasema, do you know how old my first truck was? Unaambia ti truck ati, okay, nasema tu example by the way, sitaki kuongea real story. Something ameniambia something ridiculous kama ati sijui gari ati taa moja imevunjika na haizi drive gari ni taa imevunjika. Na mzee, kwani inawaka? Eh, inawaka but imevunjika. So what's the big deal? Oh, you know, if I get pulled over. Naambia, yeah, I was driving, then I'm going to tell the owner in the evening. So atakuacha job ati juu taa imevunjika? Eh. What's more important, kufix taa ama kufulfill nini objective ya contractor? They need 10 trucks, they need 10 trucks. Kwa nini? Wako na deadline. Oh, I don't want to drive because the light bulb is broken. Okay. Nda shut down job yangu, yani nichukue truck yangu nimalize siku, kwa sababu sitaki kukasirisha nini client, alafu kesho asinipatie job, longevity. Lakini hiyo dereva akinipigia simu ati, do I need work to, ndaambia wife to park hiyo gari, wacha tuipark, nitafute dereva mwingine. No, kwa sababu nikisema nikiongea emotions ndaongea vile vitu sitaki kuongea. Unaona sasa? Yaani, are you kidding me? Yaani, light it's working and ime crack. It will take me 5 minutes to replace your light jioni. Alafu naambia ati, maliza siku kwanza. What's more important? Customer fry. Kwa sababu customer, it costs them so much ukilose one truck. Inaharibu deadline yao. Umeona sasa? Ali, kama gari imeharibika, I mean, that's you can't really, I mean, if it's beyond repair, you unapigia una apologize. Utaelewa. But ile tu ati light imevunjika. Sababu sometimes au some light imevunjika, maybe msee hakulala poa jana, sasa amelemewa usingizi, they are trying to get off work mapema. Umeona sasa? Sema kama una bidii, don't come work in my company. Mimi sina hiyo time, unaona? Hapo tuko serious, tuko job serious. Tuko hapa hivi nini game game. Ni serious jobs, unaona? They pay us a lot of money by the way kufanya hizi job. Si cheap. Hii ni example tu by the way, nawaambia. Ukianza business ama uko very strict na vitu zingine. Usikasirishe ma customer, hao ndo wanalipa bana. Unaona? Utaki reputation. Mwambianga wife tukue tu, tusikue kichwa ngumu, tusikue lazy. Tuna blend in. We don't even exist. They don't even think about us. Unaona? I want to check every two whatever check every month wanatuandikia check, wanasahau hiyo story. They don't even ile sema go to this place na show up, unamaliza. You don't even exist. Hivyo tu. Ile below, ile within the radar. Hauko too high, hauko too low, uko tu hapo katikati. Kuna madere wengine mazee, tuambia tu usiniharibie reputation bana. Hii kampuni imebuild karibu 13 years. Please, please. Kama hujisikii kudo job, wewe park tu truck. Hata ungeniambia asubuhi. Singoje mpaka saa 6. No, no. Anyway, hiyo ni rant moja mob sana. Si business ni serious, business si jokes, si ubeste. Ni ukweli kabisa. Kama mjui business kuna ubeste, ni business. Nimefika wapi? Okay, imeisha ama hata sijui. Shukran, always providing us with invaluable life advice. I can tell you're a wise man with a pure heart, by the way. You always... I'm not gonna smile. Sijui kwa nini. Yani, my default face ni smile. Na chapa chapa vitu hapa. Na change microphone. Hii ni very sensitive. Hii ni condenser. Nilianza naye kama last week kama joke meeting, alafu imekuwa kama permanent. Naibadilisha. Yani default face yangu ni smiley face. So maybe nimejam na nakaa nimesmile. It doesn't even help nikijam. Sasa. Gani ingine? Albo, hiyo story nilisahau ilikuwa construction business. Is it what owning a construction company compared to trucking? How can one venture into it? Yeah, I guarantee anything you want. Kama sijui niseme niandike kwa nini kwa comment. Niandike capital letters. Kama ningekuwa na come ukianza come America, kama uko young, hata kama uko old, you try, okay, kuna ile basic needs. Suppose maybe you need 5,000 to run your household. Sawa? If you can make 5,000, ulipe mortgage, chakula, bills, kila kitu, umalize hivyo. Any extra money, do anything you can. It doesn't matter. The sky is your limit. Hata si sky, enda kwa moon. Hata enda utafute planet ingine. Uone kama Pluto ni planet ama si planet. Hakuna kitu na kuhold back, by the way. Opportunity. We maximize opportunity. Hata usifikirie mara mbili. Don't even second guess. Hata kama even if you're trying, no. If you want a construction company, do it. Mimi ningeanza construction company, by the way.
Ni vile saa hii it will take another 4 years investment kuanza construction company, unless nipate mtu akona, maybe kama kuna best yangu mmoja akona ni civil engineering, so akona ile knowledge already na akona experience. Tukiteam up na yeye hivi, by now ni kuteam up juu we want to keep, kuna family, kuna family. Anything is possible. Utaangalia competition, you learn the game, itakuwa hard in the beginning, but don't quit, keep doing it, utasucceed. Sasa naona hii ni mecha mazee, wewe una swali mob sana mazee. Anything is possible kama uni understand. Wewe kuja tu hapa, kama uko hapa hata iko poa. Anything iko possible. Average guy 40%, unaona mwaga 40% over 100 average. So 40 ni C, C ama ni C minus, C minus guy, C minus guy anadu vitu za A plus. Niambie, unaona average guy, unaona sijui grade wangaje ni hivyo, A B C D, C ni average, tuseme C 40%, C minus guy, unaona yani average guy anadu vitu za A plus. Na je wewe kama ni msee B ama A, utakuwa level yako peke yako, utakuwa wewe ndio trillionaire wa kwanza. Hakunanga limit. If yani maybe mahali huko sometimes kwa Kenya unakuwa very comfortable, so get out of your comfort zone, make your comfort zone dangerous. Ndio una flee every time you're comfortable, you want to flee. Unaona, every time you're comfortable you try, you create uncomfortable. Kwa nini? Problems hizo rest na wewe. By the way, your problems will always rest with you. Ukisimama zita catch up. Unaona your problems. So you don't want your problems to pull you down. Distractions go always there. Ni kama two sides. Unaona hii lens, hii ni cover ya lens, cover ya lens, hii lens natumia leo by the way, Sigma na Sony. So hii cover iko na both sides. In the front side ina stick hivi, in the back side. Unaona front side iko na branding Sigma, Sigma call me nipatie endorsement, mtu lens zao. Alafu hapa nyuma iko na nini? Iko na information. Umeona imeandikwa nini 72 72 ni ile diameter ile hiyo nini lens. Umeona sasa everything has both sides. So kuna succeed, fail, succeed, fail. Work kwa hii side all the time. Unaona anything you want to do utaifanya anytime, anything you want to do anytime utaifanya. Okay, kama naona kama karibu 2 hours, niambia wife nakaa 2 hours hapa hivi. How many more minutes? Maybe 10 minutes alafu tuache kitu kaa hiyo. Kuna video na come by the way, kuna video na come mtaiona kesho asubuhi. Pia sitaki mkae too late. Hebu tuone kama nime miss anything else. It's easy finding truck drivers for your company. Somewhat. Mufanya hivi, mu compete. I'm telling you. Nani anasema is it easy? Nelson Mongare. Mu compete. I compete by the way. Unajua nini? It's okay, kama secret. Mulipa madere wangu more than anybody else. I was like, how much do you pay? How much do you pay? Nawalipa more. I don't care. Seriously, I don't care. I don't care. As long as kuna ile minimum yangu. When I drive truck myself, it pays all my bills. My truck pays all my bills plus extra. So truck ya pili ni investment. Ya tatu ni investment. So as long as the truck is producing and somebody's benefiting, I don't care. No, I don't care. Sasa next year nanunua truck ingine niko na tatu. Ingine tena by iko sita. Sa hivyo I don't care. As long as kwa sababu hii iko peke yake. Hata ikifail itadai peke yake. Every truck iko individual. Umeona? So I will pay my driver more. Ndio if he leaves I regret. Kwa sababu nobody else will pay what I pay him. Siwezi kuambia hiyo by the way, itaniharibia nini? Nitakwambia kwa nini kwa text one on one. Hapa tuko live bana. Unaona? I pay my driver more. I do honestly. Mimi na yeye ndo tunajua hiyo story tu. Mimi na dere. Najua. Msemina akini beat itabidi ni increase. Aki increase sana mpaka siwezi afford, labda ndaanza kufungua construction company pia niwalipe more and more and more. That's what you do. Kwa sababu ni watu, unajua watu, people are resourceful when they're happy. Unajua hivyo? You want to make them happy. Alafu kama understand, kama waoni kama hii ni privilege, wata lose kwa sababu wataishia, alafu wase, oh, wait a minute. Man, I miss that guy. He was paying me so well. Umeona? Nikikasirika, juu najua, juu mimi nime build business, si wife. Mwambie wife ongea nao. Ndio by the time anaongea nao, ile whatever ataniambia respond, nisiongee vitu sifai kuongea. You have to be careful, man. Unaona? Huwezi sababu ni kama okay, it's my truck, so it's my business. So mimi ndio kama kind of a boss. I'm the boss, right? So I can't be yelling at my employees. You can't do that. No, they are human beings. Kwanza wengi hao wengine ni wazee kuliko. So respect, no. I can't do that. So naambia wife, wewe pigie, utaongea ile kama mother, a motherly voice, comfort voice, alafu akwambie whatever they want. Then tuniambia, by that time nakanisha relax. Sababu mimi ndio nili build business. I know the pain of running this thing.
So that's why mfanya hivyo. I always compare. Kama ina dereta kaa hapo, we'll just lose money for a while, then we'll gain it. Mimi ni mse nikiangalia glass na hii, I don't have a glass. Ndio hii, naona hii. Hii iko maji imefika hapa. It's a whole can. So hii hapa hivi kwa iko half full. I see it as half full. It's never half empty. It's always half full. Unaona? Niko hiyo positive. I look for the positivity, si negativity. Positivity, it's half full. Hiyo ndio my goal. Everything iko optimistic. Kuna hii space ya emptiness imaanisha ati it's lack. It needs more. It needs to be filled up. So usioperate out of scarcity, always abundance. Sababu abundance, that's who we are. We are abundant people. Ukimake 1 million, you want to make 2. Ukimake 2, you want to make 4. Sijasema 3, kumbuka sijasema, nimeskip 3. Kwa nini? Ni multiply. Si additional, ni multiply. You make 4 million, you want to make 8 million. 8 million, 16, 32. Unaona hivyo hivyo, 64. Multiply. Si add. So we are abundant human beings. We are always under abundance. So we say it's half empty. What do you mean? The other side you have empty kuna drinks. You're half full, it needs more opportunity. So more optimistic. Even the more operate. Why? The hard way, learning the hard way. No. Una compete. Nice and easy. You pay your driver the best in the market, in the industry. Ukikuwa overpriced, that means you need to grow more. No, utafute kitu kingine next ndio kupush to another level tena. Ndio hiyo sasa. Nimefika wapi hebu? Albo glad niko na beef text ya 2 weeks ago on WhatsApp. We won green card ukalenga. Even without monetary help, at least acknowledge it's courteous, means more than the funds. Huu ni campaign aliwin green card kitu kaa hiyo. Maybe nilimiss. Na apologize, by the way, na apologize. Unajua, I don't know, do you do social media? Nani kaudi utaelewa hiyo kitu. Sasa niko na unanswered WhatsApp kadhaa. Sawa, niko na unanswered text. Niko na unanswered comments. Niko na unanswered email. So what I do, kama tuseme nimeenda mahali kama kwa meeting mahali, kama last week niko kwa meeting moja, tunataka kuget contract moja, nawaambia contract ya ku clean snow kwa airport. Kisnow kwa airport, ile runway ku clean snow. So while I was sitting there, nikaangalia comments. Nikasema, okay, should I start for the newest comments ama the oldest comments? Nikaona newest comments mingi, nika I'm trying to catch up na everything. Email ni personal. Unajua email lazima uikalie chini. Umeona sasa? So ukiniambia kitu, hata sijui kama nimeaddress hiyo kitu. Ukiniambia kitu complicated kwa email, ndaisave, ndaiangalia baadaye. Sitaiangalia kwa sababu najua if you took your time kuandika hiyo barua long, that needs suddenly akili iko, I'm not moving, nimekaa chini with my, yani my feet are planted on the ground, alafu ndo nisome. Kama sijaisoma, ukiona kama sijasoma email yako, kama sija reply, I will address that sababu ni more serious than kitu haraka haraka. Sababu imagine hii ni kitu, hii si job yangu, mi more na full time job, but I'm doing social media on the side, alafu kuna mtu anaandikia message. Every single person writing me a message ni human being, ataka respond yangu. Kwa wewe unaona kama you're talking to me directly, but kuna watu 50 before I get to you. Unaelewa sasa? Nikisave kama sija reply 2 weeks, I guarantee you hiyo nimeiwekea check mark. Every time kifungua naona one by one, sababu kuna vitu specific, unaona? Specific. Kama sasa kiniambia Albo, nipatie na kuomba do fulani hivi ya nini na nini, nasema okay sawa. Okay, this month niko na hii bill. Kama tuseme the last 2 days nilikuwa nikilipa tu bill. Mpaka kuna moja imekuwa past due. Checkbook zimeisha. Juu nimelipa bill mpaka nimesema, hey, what am I missing now? So end month si the best time kuangalia email ya nini ya Maisha States. Ndaiangalia maybe next week. Next week niko na job. Niko na job by the way. Napeleka speakers, tuna shoot video, tuna do live stream. Ni chuo ya watu wengi, mu volunteer. Hata si paid. Ni ile tu they know my equipment, they want it there. Naona sasa my kids go to that school. So ni kama ni kitu si profit school, full profit, ni donation based private school. Non-profit, kwa non-profit. Sijaangalia email yako by the way, nimeisave. Angalia comment. Kama sija reply comment yako, muweka tu like. Alafu nawachia hapo. Nikiku answer ndai answer, I will get to it sahi. Sababu I thought I'm going to be home this month. Job imekuja tumebua, ni aje kuna mchanga mmoja hapa inafaa to move in 1 week. Siwezi kataa. Hiyo job itakuwa, I don't know, 15,000, 20,000. I need the money. You never get enough money. No.
Wasa wako Kenya already wengine. Shaona ma WhatsApp, manini, ma Facebook wamefika Kenya already mapicha. Oh, Mungu atujalie. Mimi naingia job wiki mzima tena. So na apologize kama sijaiona, I guarantee you nimesave hiyo email yako. But juu umesema ndakutumia ka kitu ka smile. So bali kitu itafia naye nikireply itakuwa na reply. So hata labda sitaiona tena, nimeisave ndio ikuwe unopened kwangu. Sasa kuna watu wengi reply siku hizi. Yani email, so na nimegive phone number, kuna phone number hapa hivi. Iko hii phone iko very busy. Unaona? Hata nikiangalia saa hii iko na ma notification. Iko very busy. So lazima niende ile step by step. Ile in between iko na only 24 hours in a day. But if your email iko structured naiona. Unaona? Nimeiona by the way kabisa. Vile sitakingi ni email ya mtu for granted. Unajua huyu msee huwezi jua, huyu labda ndio atakam kudiscover sijui the next Apple. Maybe wife sema I'm too caring. Hiyo sema hivyo. Mwana hata sema hivyo. You're spending too much time on these things that instead of your family. Naambia sasa sijui maybe hiyo ni control. Hata sasa amenipatia time, hata hajakuja bado 2 hours. No, niko kwa hawa asubuhi. So Champagne 254. That's why sijaona email yako. But sasa hivi umesema naitafuta immediately. Naenda kwa hiyo list nitafute mali iko. Sasa haya, are the corrupt guys on the road police tender up? Okay, police wako very well paid. Oh my goodness, man. Charles, maze police wa hapa hivi hata ukimbribe labda mpatie $10 million maybe. Na polisi kuna structure. Akiuliwa kwa job, akona sijui pension ya nini, familia yake kuna nini. Akienda job, hiyo ilipo sijui au kama average police hiyo makes sijui ni 120,000 a year. Hiyo ni average. Alafu hiyo ni 8 hours work. Akiingia shift zao hizo nga 12 hours. Alafu lazima kuwe na gun yake ya home na gun yake ya hapa. Yaani polisi wako so protected. That's why unaona wakiua mtu au wa whisk away wanawatoa wanapeleka kwa ofisi wanawaficha kwa sababu hiyo job iko so sensitive that they are well protected. Huwezi mbribe na so moja. Lazima umpatie 20 million. Yaani is it worth it? Sababu polisi hao na pension, wako na pension, wako na trust fund, wako na vitu mob sana zina, yaani ile job ni more than police kwa sababu life yako ni every time iko dangerous. Unaona? Hata ukwambia shoot first, ask questions later. Hiyo ndio fundisho by the way. Umeona sasa? So ukipull over na polisi, try and be as nice as possible. Ukuwa nice na bado akuvuruge, yani ako na nia mbaya, si wewe. Don't give them a reason to. Sababu kumbuka labda the one hour ago alikuwa anaenda kusolve problem ya sijui ni domestic violence. 2 hours later kada kuchukua mtu amekufa kwa highway. Another 2 hours alikuwa sijui kwa hosi mtu ameshutiwa mguu. So I'll go through so much in one shift that akitoa gun shoot mtu ni ile mind imechoka. Siwezi patia, kuna wale of course kuna ile nia mbaya pia, kuna ile bad faith. But in terms of police work in general, iko so heavy kwa mind yao. That's why najua states kama ati wanatembea na crew mzima kama Kenya, ni wewe na gari yako. Inakuwa cruiser. Cruiser iko kuna gun kwa, yani kuna belt na magun na mabullets, kuna bulletproof, uko na maradio, alafu kuna computer kwa gari, uko na gun ile yako ile hapa mbele, uko na shotgun na sijui gun zingine kwa trunk, uko na kama jela hapo ukitia nyuma ni jela. Yani it's so much for one person. Hata kwa wawili neighborhood bado ni still a lot of work. So au lipopoa huwezi wa bribe enough. Mi sijai kuwa rough up na polisi yote hapa. Nishapewa tikiti ndio, but mostly muongea tu na kwa respectful naongea, naona. Pia you help. Mu try kuishi tangu nikuja States, mu tafuta mali where do the rich people live. Nikaongea na best yangu jana. Mi neighborhood nakumbuka ilikuwa ya wadosi, ilikuwa ya center hiyo area, Lavington, Kileleshwa, hizi masijui hizi mpya mpya zimekaa mjuzi, Marunda hizo za juzi juzi. Ile OG rich people. So mtu tafuta where do the rich people live na hama naenda kuishi huko hivyo. I live around rich people. Kwa nini? Polisi wa huko hawananga drama mingi sana. So when you call them ni rarely. But ukiishi place kuna high crime, high nini, hawaga wako paranoid polisi, wanaogopa. Kama grow kwa hiyo neighborhood. And they are well paid anyway. Job yao ni well paid anyway. Huwezi mbribe enough by the way polisi. Labda kama ni kitu kwa sababu kuna pension pia, pension yao ina guarantee mpaka wakufi wako na pension. Umeona sasa? Nimefika wapi? Chalo, nimesikia kitu yote kweli sijui. Kama nimeskip mazee unaweza comment uniambie. Naenda kama na flow ki update. Great, thanks for your response about B's website. Alafu, what can you say about the financial climate over there in the US? I hear some people talking about global recession soon. Hizo ni ma nini ma osemaje Ni news business. News lazima iuze kitu iko hot, ile kitu iko na nini. It could be true, but mimi sijali. If you're in business and you're making money, you don't really care about some things, by the way. Kwa sababu ni speculations, no. Unless ni actual, if something happens to my business sahi, nasema there's a lose business sahi completely ishi. Sawa. But can I recover? Hiyo ndio important. I know enough to stop trucking today nianze business ingine and succeed. Ndaanza tu from scratch alafu nda succeed anyway. Kwa sababu ile principle iko kichwa already. Umeona? Huwezi believe everything kwa news. Sababu news ni business. They have to sell outrage. Hiyo ndio business yao. Headlines. Ukustuke. Unaona? Kwa nini? What are they selling exactly? News ndio headlines, advertisement ndio monetary. So naelewa hivyo. Hata YouTube, sema ads na run. That's why. Ad ndio pesa hapo hivyo. So they have to outrage you enough to watch the ads. But ati nini? Kuna El Nino. But unasema ushaland Blue Band hapo hivyo. Na Blue Band hiyo ndio subconscious. Subconscious is what sells. Conscious is selling, by the way, ni subconscious. No. Niko na best yangu jana. Sasa sijui naweza explain subconscious. Kama sasa mimi naweza kuwa nikiwauzia, naweza kuwa nawauzia ile ni fridge pale nyuma, una fridge. I'm selling you that fridge. Umeona? Hiyo fridge iko na logo. Sitawaambia hii ni logo. Ndakama hapa hivi niongee na nyinyi. But every single time naongea na nyinyi, what are you seeing? Hapa chini, angalia hapa chini. EV. So mnaona EV hapa? EV. Hizi ni maspika hizi. EV. Electro, hizi ni maspika. So as I'm speaking, naongea na nyinyi hapa hivi, but subconsciously you're thinking about those speakers. Kwa nini? Ziko on the way. That's why nimecover hizi speaker juu kuna mtu aliniambia ati zina obstruct hizi speaker za DJ hapa nyuma. Sema I'll cover them from now on. Unaona? Hata ile EV ndazigeuza. Now that I talked about it. Ndaziona kwa edit, by the way, kwa edit. So that's what you do, by the way. Subconsciously what sells. So si follow news to the T. I mean, muangalia weather because I need the weather. Najua kujua what am I going to be driving on tomorrow? Snow ama nini? Ama ice. Ni decide, am I going to go to work or not? Is it worth it? Hivyo hivyo. So sometimes with construction, they don't make the call. They want you to make the call. Can you work? Oh, they didn't say anything. Show up. Alafu unaka, oh, we can work. Unaacha job njia na usha show up, unaona? So ndio hivyo. Muangalia tu weather. Weather ni muangalia mostly. Hizi news zingine, I'm sorry. Kinicatch sawa, kwa sababu najua hiyo game ya kunini, hiyo game ya ku subconsciously kupata nini ya watu, ile attention ya watu. So nini nyingine kwa hapa? Ebu Fidelis, hope na keep up hizi questions, by the way. Ebu, thanks for your response about business. Oh, nishasema hivyo. Okay, you are selling your A6 for 5K some time back. What happened? Niko naye, by the way. What happens ni ile people say they're gonna buy, but I change mind. They're gonna buy, but I change mind. Ubaya waji, that's my baby. So pia naanza kuna second thoughts. Should I really sell it or should I keep it? Do you know hiyo ni bei mbaya. Hiyo gari ni poor, by the way. Kuna ile gari tonga, it's a fun car to drive. A6 is a fun car to drive. Kwa sababu I ita sleeper, itonga sleeper. Sijui kama mnajua maana ya sleeper. Sleeper ni gari, it looks formal, but it's a beast inside. Hiyo ndio sleeper. Kwa sababu iko na ni V6 supercharger. Naona 0 to 60 ni 5.2 seconds. Gari mingi hazikimbiangi hivyo. Alafu ni all wheel drive quattro. Alafu iko na leather seats, iko na ile insulated wind, yani ni premium car. Iko na Bose, iko na subwoofer. Nikiingia hapa ni play ngoma ya Slim Reaper, nasikia kirapuka hivyo. Maze Slim Reaper kuwa serious na ngoma, namuingilia tena. Nimempata leo, amekuja peke yake yeye mwenyewe, sijamuita. So ndio hivyo maze. I'm selling it but nobody wants to buy it. Wako na cold feet. So mpaka nasema, should I really sell or just keep it? No. So imagine I was selling it for 5,000 back in May. I've already spent 4,500 on the repairs. No. Mupela kwa dealership bado. I mean, that's what I've always done kwa dealership. Niweka brakes mpya na kila kitu mpya. Haina payment, nili pay off kitambo sana. I think in one year tangu ni buy. Imekuwa paid off for a long time. Hii ingine si yangu, ni ya kampuni. I just drive a company car. No. So nini next hapa hivi? Myopic, just an idea, your next time light ziko kwa turntable. Turntable light. Wasemaje? Light next time light ziko kwa turntable zinaweza make a very cinematic ambience light. Na usimalize live bila kunigusia kamera kidogo. Kunigusia. So myopic camera, Kamera natumia kile iko nayo ni hii lens tu, hii lens hii hapa. Hii ni nini? Sigma. Sina kamera yote hapa by the way. Ziko move around. I don't have any cameras kabisa. Niko na tu battery charger. Nyingine battery tu. I don't have any cameras, ziko hapo mbele yangu ni mbili. Moja na stream nayo, alafu ingine na record. I'm recording the whole session. I'm just paranoid crazy. Hii live stream siamini, naona hii is just too 1020. Who does 1020? Nataka 4K. So niko na 4K hapo na 1020 live stream. Umeona? That's why. Kwa sababu turntable, alafu nyingine, okay. Johnson Kamau akaona leo pia. Johnson, what can I say about your income? What can you say about income ya over the road compared to construction? Are the tractors compatible, like you can have both options using one tractor? Kitu kingine difference ni hivi: gari ya over the road iko na sleeper, iko na ile sleeper, ile mahali pa kulala huko, ile sleeper naita sleeper, iko na high roof, double decker bed, unaona? Ukibring construction, sleeper yenyewe ni 1000, 1 ton, ni kama 1 ton heavy. So construction silipo per load, ile how much sand can you haul. Gari yangu iba 24 tons, ile ingine 19 tons, ile ingine 16 tons, 17 tons, 17, 19, 24, sawa? So kama kuna sleeper, minus less 1 ton. So ukibring gari over the road kwa construction, you're missing out on money at 1 ton every single load. They won't even like you. They'll work with you because they can't help it, because they're better off having 1 ton less than no truck. But eventually utanunua day cab ile iko flat, sababu so nunua gari ziko very lightweight, ile kichwa ndio umaximize ile payload ikuwe more. Umeona? Kuna watu nunua aluminum. Nimepost hiyo video kweli, unanikumbusha. Mu make video mob alafu sizipost. Labda ndaipost hiyo video. Haikufika 8 minutes, ndaipost niwashow. Kuna lightweight, kuna aluminum, but aluminum huwezi beba nini, ma rocks, utavunja aluminum. So over the road you can apply both, but gari ya construction ni off road, over the road ni kwa lami. You can once gari imeingia construction, you'll never go back over the road sababu itaharibika. Off road na gari za off road ni specialized. Kama yangu si off road, na force tu, but juu niko na trailer, kuna vile si ingia tunatoka, tuna dump na una dump mzigo, unaacha mzigo nyuma ukienda, umeona? But still gari na get a serious beating kwa construction. So ukienda over the road ni, yeah, soft life, ingine ni off road. So kuna hiyo difference. Kama nimeanswer hiyo question. Johnston Kamau, thanks Albo for addressing that. I texted on your WhatsApp, not an email. Thank you again. WhatsApp, okay, ndaipata tu hiyo. About nini? Text sana sasa nikumbuke. Itakam kwa hiyo nini. Labda nilikuwa busy job. Kuna time kwa job moja ilikuwa tuko so busy hata sikuwa na time ya kuangalia kitu. Last week, kwanza last week nimekuwa zilikuwa mbaya hizo job. Zile short distance zile, uingie kwa highway, unachukua mchanga hapo una dump hapo, unachukua mchanga una dump hapo. 1 hour 4 loads. Hiyo hata huwezi angalia simu. Juu hata huwezi make video. Hata siku nili make video asubuhi nikienda na jioni nikirudi. That's it. In between siku make, nilitry ile the first trip, nikasema ndapatikana hapa hivi. By the way, I'm not supposed to make videos while I'm driving. Kumbuka hivyo. Muwafanyia favor, by the way. Just to that's why niko na video mobs that post regularly, move space out ndio nisijiletee shida. Sababu sometimes if I'm working a job this week, siwezi post hiyo video this week. Kwa nini? Because I'm going back on Monday. Tushamaliza hiyo job tutoke ndio I can post, sababu sahi they don't really care about me. But if I'm still working that job, siwezi post hiyo video. They post maybe one month from today. Kwa nini? Because ndaji nini? Ndaji seti. That's why video za truck hizo chelewa kidogo juu ya hiyo. Kama mna understand, at least mna understand sahi. Kitu nimedo Friday, sitai post leo. Unless kwa job ya siku moja. Tukimaliza hiyo job kabisa, up naangusha microphone, naona clumsy me. Job ya Monday ndai post 4 weeks from today. Kwa nini? Ndaka nimemaliza na hiyo job kabisa kabisa. Yaani we are not going back again. Kwa nini? Nishalipwa, nishasahau. Yaani kipost hata ukiona, watasema, "Oh, yeah, we done with that job anyway." Naona? Alafu mu try kudu na edit, najaribu kufanya zile vitu nini, vitu umetext, unaona umetext. Oh, sawa, ndaipata, ndaiangalia. Una nini nataka kufanya zile vitu zile, I don't want to get myself in trouble sababu I'm doing business, unajua hivyo. Hii ni kitu ile nataka kuwachanua mfeel vile how the truck feels like when you're driving. Hiyo ndio point. Suppose utaka kuchange nini yangu, mimi kama ka filmmaker, I'm trying to be a storyteller, filmmaker. Hiyo ndio career yangu kwenda mbele, but I'm doing other things to get me to that point. Unaona? Hiyo ndio niche yangu ya kudo film. One of the things I want to do. That's one of the things I want to do. The things I actually Want to, not I need to. I want to, my wants ni kukuwa filmmaker. Need to, lazima ni run business. Just na madere na the people depend on me. So siwezi quit tu leo nitembee. Sasa thanks for addressing me. Vincent hapo niko late but later than never. Sasa nikifika US niulize hiyo Audi A6 yako Albo for 5K. Atakuuzia haraka haraka sana. Kuja ichukue. But nakwambia it's a very expensive car. Naona. Kama hujaanza kumake do vizuri, achana Audi kwanza. Anzia gari reliable sababu you want to save your money. Audi ni kitu, ni luxury. Ni man, it's a money pit. Nikwambia kweli, I've spent more money fixing that car than what I paid for it. Utashangaa. Muenda tu dealership straight. I mean, they charge me premium, but ni vile tu ni part of expenses of business, kitu kaa hiyo. Umeona, juu hiyo ni mtu mio kwenda job. So kuna ile aspect ya hiyo gari ina work na my daily commute kwenda kazini. Umeona sasa? Nimeenda 2 hours and 20. Great. Have you ever considered moving to another state? Naona Minnesota iko famous sana, especially for Kenyans. Minnesota siwezi move sahi, naweza move baadaye. I'd love to move to California ama Atlanta ama New York for film, sababu kuna big studios of film huko hivyo. I can learn a lot from there. Lakini sahi I'm raising kids. I'm raising kids. So the only reason there's a move up hivi ni kwa multi-millionaire, niko na 20 million US dollars kwa account. I can move anywhere. Alafu nda homeschool watu hii. But right now hata siwezi wa homeschool sababu my kids, they want to be around the community. Kuna watu wamezoea, their friends, kuna acquaintances, people wamegrow nao. Kama kuna mtoi wangu, kuna watu wameanza nao sijui preschool, wameenda first grade, second grade. So siwezi muapproach tu nimpeleke place ingine with no reason. Mimi siko military. The only reason why I can't move ni because familiarity ya my kids. So niko stage ya ku raise my kids. So hata kama weather ni mbaya, I'll deal with it. I'm pretty sure akigraduate hivi, labda ndakuwa Florida, hata sijui. A warmer state. Unaona? Ama pesa ikiingia, when I have options. So sasa hivi run business yangu Minnesota. I depend on Minnesota for everything. But nikipata chance ati ile nina pesa kidogo, ndakuwa south kwa joto, kuna na commute. Summer niko hapa, winter niko huko. Naona I'm cheating the system. That's why basi. Alafu thank you for answering. Hiyo ni Johnston. Alafu nani mwingine? Junior Nigel. Niaje Albo, how is software engineering huko US as a career? Na bado freelancing ama iko overcrowded? I don't think so. Junior, I don't think so, maze. I don't think so. Kuna vitu consistent. Everything ni computer. Software mazee, hata mimi niko computer programming. Why do I wear glasses? Nimeanza na computer programming, by the way. Ni vile tu hii life inanichapa chapa kivyangu imeniliko places zingine. But nimeanza computer programming, you know, the first thing. I thought I was going to do that. Lakini kwangu sahi, kwangu ni consider very boring. Kukaa hivi kwa screen. Oh man. Akili yangu itakuruka. Nimezoea, unajua my office moves. Simuona video yangu, hiyo ni my office. Ina move na mimi. My office just moves. Nimezoea movement. So ni hard kukaa still place moja. I was like, ah, no way, no way. No, no. Kwa computer type hivi, you can't pay me enough to do that. Maybe you can, I don't know. But computer programming, labda nifanye kwa Starbucks, nifanye huko na program kwa somewhere out there. No, no. But anything is possible. Kwanza wewe kuna hiyo software, tafuta job ya US. That was the topic today, by the way, how to write a resume ya American jobs. Kuwa precise to the point, usipige story mingi sana. No, nobody has time for that. Ukiandika story mingi itaenda kwa shredder. Ama kwa nini, kwa ile itangaje ile box, ile trash can ya computer. How about utafute Carlton Aruga. Albo, how about utafute Ruth Kim, hiyo kolabo itaweza sana. Namjua Ruth Kim, namjua, so communicate. Kwanza alisema anakam States, ndamtafuta. Anakam States this month actually. Nini madhake iko hapa na bring watu wakaona show. Namjua Ruth Kim, by the way. Sasa Carlton ni reply ama na try ku reply. Next time na bring computer hapa katikati alafu nione kamera juu, ita make sense. Juu pia niko na monitor hapa chini, by the way. That's why na keep place pure. Moga na screen moja hapa chini. Nawapigia picha, nawapigia picha, nawapigia picha ni muone. Na screen hapa chini, by the way. Ile naiangalia, monitoring what I'm doing. Muona? That's why computer iko off kidogo, iko off center. Ndio hii computer sitaki kuigusa, itaharibu live stream. Namtafuta Ruth Kim. Hata yeye aliona live ya jana kidogo, alipitia.
Sasa hebu Fidelis tena great. Alafu mtu anafaa ku make average how much US per month ndo akae at least life poa na bado afford kutumia kitu nyumbani? Job gaining zinaanza lipa. Oh, musema hivi, average ukilipwa inflation nini $30 an hour, ukilipwa $30 an hour alafu ulipe $30 an hour alafu ufanye 40 hours a week, hiyo ni how much? 30 0 0 alafu 3 times 4, 1200 a week. 1200 itakuwa 40, maybe 5000 a month. Uko poa kabisa. Single guy, ah man, too rich, you're too rich. It's 1200 a month na uko single, very rich. If you have kids, maybe 20 10,000 a month. Maybe ulipo $70 an hour, kitu kaa hiyo, ndio kuwe na more money, sababu kids unajua they are very expensive. Requirements zao, groceries, chakula yao, viatu unanunulia this month, next month mguu imekuwa kubwa, viatu imekuwa useless. Yani kids ni expensive, but single $30 an hour uko sawa. Married, maybe we'll make 50 na wife make 50, mta balance out. Or by the or married ni benefit America, una get my tax breaks. Hata ukitaka kuwa focus, kuwa na wife mmoja, by the way. Naona unasema no wife, but mimi sikudanganyi, you need a wife. Same thing vile mademu sema they need a husband, pia husband need a wife, sababu uko na wife, number one, yes, si male, yani female. So kuna part zile za female ako more sensitive than a male would be. Umeona? You'll have male friends, but you need the female perspective. Your wife niambia, "Don't do this, don't do that." Sometimes na argue, alafu napata I'm always wrong. Naambia, "Okay, you know what?" Hata simwambii mwaga very proud, simwambii you won, simwambia story, naambia, "No way." But I get it, I get it. No, uko na wife kwa sababu wife is the closest thing you have as a partner in life, si business, in life. So akwambia kitu, she has the best interest at heart. She doesn't want to harm you. So akwambia kitu, wataka ile something different from you, but at the same time anakuembrace kama wewe, unaona, kitu kama your partner, life partner. Kuwa na wife utakuwa focus, kwa sababu wife, when you're doing good, utakwambia you're doing good, hata kama utamwamini, yeye ndiye ameisema. Kama wife yangu akiniambia mjue, she actually means that, kwa sababu mara mingi si fight vitu za ujinga sana, but akisema hivyo ile tu out of the blue, sema, "Hey, that must be true." Unaona sasa, kuwa na wife kwanza itakufocus life, ule narrow life. Kama una wife, kuwa single, tengeneza pesa, work hard, alafu marry ule wife una choose. Unaona, ule tu wife una choose, ule mtakuwa pamoja, utamlead, atakufollow. I'm very specific about lead na follow, sababu hiyo ndio system ina work, by the way. Kama una argue, I'm so sorry, mimi sijui, labda kuna kitu kingine sijui, but 95% ya relationship ya men na women, men lead, women follow. Ina make sense. Haimaanishi authority ama anything. I don't say authority in that aspect, sababu vile sio discipline watoi, nikiwaambia kitu watasikia. Madhaa akiwaambia hawawezi msikia. Kwa nini? Wamezoeana. Sababu hiyo ndio mademu wako nurturing, wako forgiving. Mimi niko tu one track mind, unaona? Let's go, let's not go. Yani ni kama switch 1 0 1 0 programming. Mademu wako kama sijui ni nini hata sema algorithm 7 2 3 1 2, yani wako all the alphabets. Unaona? Mimi niko tu A B A B, ni hivyo. It's either or. Yani either or, suppose up gray area. Gray area ni kubwa kuliko hata black and white. You need ile balance, ile ndio make vitu make sense. You can make sense. So ndio hivyo, life partner inasaidia sana, by the way. Life partner or wife mmoja, kaa na yeye, struggle na yeye, kwa sababu do life together, kwa sababu if you have kids, your kids learn from what you guys do. Now your kids, they are not yours. Ni kama they're borrowed. Your kids just show up so you can raise them to become responsible adults in future. So kuwa na wife. Utakumwacha after nini, after watu wame move out, shauri yako. Utazeeka peke yako, alafu kufa peke yako, uende kwa hizi magroup home, uende kuchungwa na watu wana, anyway, I get your point. Kwa group home. But hiyo ndio perspective yangu. You can disagree. Anybody can disagree. You want to disagree. Mtu akidisagree kitu, most of the time ni ile based on their personal experience, which I understand. But hata mimi niko na disagree vitu kama hizi. I used to disagree hizo vitu before.
But sahi nika realize I didn't really know. Unajua sometimes una disagree because you lack information. But once umeangalia information poa kabisa, practically, si ile mtu anakwambia, hata na hizo mahype. You marry your wife, kuwa na life partner ule ako opposite from wewe, kwa sababu I guarantee you wife yako, she's not like you. Mi wife yangu mu think east, you think west. Tuko hivi. The fact that we are together, only God knows. Hata kisikia sasa atani, "What do you mean only God? What do you mean?" Sasa itakuwa ni story tena. Anyway, get your point. Swali lingine, nimeenda mbali, sijui saa ngapi. Wasema lali bana leo. Talk about challenges of snowfall on trucking business. Nimegusia kidogo by the way. Snowfall ni ile barabara inakuwa soft, alafu unaweza pata accident. Hiyo ndio unaweza sema challenges. But mimi vile muangalia, there's nothing, muangalia opportunity, opportunity, opportunity. Siangaliangi failure. Failure kwangu ni opportunity kwa sababu failure ni fuel. Unaona? Challenges za snow ni nini? Ni itongaje? Snow inaharibia barabara, inakuwa soft. So you have to drive really slow and careful. Mara mingi job yetu juu they want to mess up the insurance. Ikianza kusnow hivi wana shut down. Ambia everybody go home. We'll do it tomorrow. So kama huku umesave enough, kuna watu wajuangi hizo business skill wanaanza bia, alafu yani you start a business, you start making money, alafu una assume hiyo pesa ya business ndio budget yako kila siku. Don't do that. That's stupid. Hata usiposikia your advice, it will teach you really quick that you're doing a stupid thing. Sababu kuna pesa ya business na kuna pesa yako. Kama naweza kwambia exactly how much I pay myself. Mujilipa $40 an hour as a driver. So if I'm not driving, I'd pay somebody else that money. Hata nishasema hiyo kitu. $40 an hour as a driver. Alafu as a nini, as a nikidrive najilipa $40 an hour as a driver. Alafu ile pesa ya business, anything after that inakaa kwa business. Business account, personal account. Kwa nini? I don't want to be stealing from the business kwa sababu if I'm stealing the profit from the business, how is the business supposed to survive? Nikisteal from the business. Umeona? Ndio hiyo sasa hiyo. Albo, one more question. Ukiwa over the road, can you escape renting au uishi kwa hiyo truck ama there is a rule against kukaa hapo permanent without a house? Johnston Kamau, watu hufanya hivyo, watu huishi kwa nini? But kumbuka US driver's license lazima ikuwe na address yako. So kama you need to have an address, lazima. You can't just, huwezi kaa bila address. Itabidi kuwe na address. Ama the last, wasema what's your last known address? I guarantee you, I don't think kuna watu sahau Johnston Kamau. Anybody who does that, you regret. Sababu umekuja hapa ku live life. Life over the road si life. Hiyo si life by the way. So utaenda saa ngapi uchome nyama na uko sijui Texas kwa truck stop? Unaona? Utaenda ku birthday ya mtu kama uko sijui Arizona Thanksgiving. Hiyo si life by the way. You'll get sick of it pretty quick. Mimi nilichoka na I got sick of it. Sick of it. Ni holiday niko sijui wapi. Ni holiday nyingine iko wapi? Ni kama una life by the way, ni sacrifice. But if you're single na unaanza na kuna objective, nataka nijenge mama yangu nyumba Kenya, do that. Temporary. Lakini afterwards, try to move towards away from driving. You make more money not driving anyway, by the way. You make more money not driving. I guarantee you, you'll make more money not driving a truck. Uliza watu wako na truck wanakwambia. Watu wengi wakwangi any serious businessman ana YouTube channel. I guarantee you. I guarantee you. Kuna watu najua hapa sahii. Hata vile umesema hivi kwa mind yangu na kuna mtu mmoja najua sahii kuna gari kama sijui ni 10. I can't even get them on YouTube. Unaona? Labda to meet place moja social niambie kitu one or two things. Pia ndakuwa very careful nisimharibie reputation. People, serious people don't even, you make more money not driving. But to get to that point of not driving, you have to start off from driving. Kumbuka ni level, unapanda ngazi. Trucking ndio quick money fast, alafu move to the next thing. Kwa sababu wealth iko, unaona? You make more money, that means you're wealthy, you can invest in more things. Lakini kukaa bila address, kwangu personally, I don't advise it. Kuwa na nyumba. Because you have to come back to an address, hao yako. Utakuwa wapi Christmas? Kwa truck stop? Kwa hoteli? Ah, man. That's not living life. Ndio hiyo ngafani kuna mtu kitu. Most people, they wako Kenya, you're in Kenya, your desire is to come to America. Sawa. Then you leave Kenya to come to America. Once you have America, you leave America like you want to go back to Kenya. Una sacrifice so much of your life in America just to go have fun in Kenya. So do you even want to be here? No, you don't want to. Kwa nini? Unajidanganya, nikijenga hao. Yani, hizo ni goals. Those are not good goals. I guarantee if you can invest in Kenya, the same money if you invest in America, It will make you twice the money you invest in Kenya. I guarantee you. Hapa cost of living is very high. Kama mulipa mortgage yangu hapa hivi ni kama almost 3000 a month. Fikiria 3000 ni how much Kenya shillings? Wewe fikiria $3000 ni mortgage. Hiyo ni mulipa per month. Hii hao $3000. Na hiyo ni house, nilipa bado stima na maji maybe 3500 ama 4000 altogether. Housing. Imagine. So if you had 10 houses, how much money are you making? Kama ni 3000. Suppose mortgage yako ni 1500, alafu unabaki na 1500. 1500 times, you'll make more money investing in America than in Kenya. Watu wengi au invest Kenya ni ile kutojua before wakuja ku realize baadaye. Kama kuna pata mabest yangu tulianza nao trucking 10 years ago, wame build, wame invest Tanzania, mimi nimekaa hapa hivi trucking consistent, sasa wana wish they never build. Ndio ungekuwa hapa hivi kwa sababu it's more, the more money you have, the more options you have. Unaona? But kuna, you understand, lazima mtu kama sema kama uliwacha mama yako kwa nyumba ambayo mjenge nyumba. So mimi mother na mbuyu wako hapa. They're here. Unaona? So the priority, but usiishi kwa truck. It's a miserable life. Atakudanganya kwambia I'm having so much fun. Maybe they are. I don't know. It depends. Kila mtu ana vary. But me, I was so bored. I hated it. I hated it. Human beings want to be around people. Uko ati unaamkia New Mexico kesho, unaamkia California kesho, unaamkia sijui Oregon kesho, unaamkia sijui North Dakota, unaamkia Minnesota, unaamkia Chicago kesho. New people every truck stop to truck stop to warehouse to truck. Hiyo si life, utachoka nayo. You'll get sick of it. Hiyo si life. Alafu jua kunanga shower hapo ndani. Hakuna beste, beste ni masimu tu. Sometimes you want to see somebody, feel somebody, talk to somebody. Utaongea na nani sasa kwa simu? When you're sleeping, you're driving at night, everybody's sleeping. Unaona? Ni weird by the way. Unless kuna objective, I'm doing this for 3 months, nipate pesa, so I can buy myself a truck, ama build my mama house, ni temporary. That makes sense? Nyingine escape rent. Kwa hivyo Johnson Kamau, hii makes sense. Alafu hapa ni Fidelis anasema mtu akiwa na staff anafaa kubuy, anaweza kutumia kuchungulia hadi umshikie umfikishike, hata sijasema nini, kumchukulia hadi ship Kenya. Mtu akiwa na staff anataka kubuy. Yeah, kuna watu fanya hivi, mabest yangu au buy vitu summer, wana hire container alafu wanaijaza alafu wanaiship Mombasa, so itafika kama December, November. Wakienda Kenya November, waende wa receive vitu zao alafu watafika. Sijui the tax situation saa hii imechange kidogo, but people do that. Kitu kubwa though, but kuna vitu instead of buying US, or buy maybe hata South Africa kunayo. Kuna vitu you don't have to buy them in US, ziko everywhere. Hata unapata kama sasa tuseme camera, hapa situmia NTSC system, so nikiplay mtu ile 24 frames per second, hiyo ni ile movie, kuna 30 frames per second, kuna 60. So ukitaka kudo slow motion mudu 60. Kenya ni PAL, PAL ni 25, 50 ndio slow motion, 100 ndio super slow motion. Unaona kitu kama hiyo? So ukibuy kamera ya hapa America NTSC ukamnaye Kenya, you'll be okay making kupost kwa YouTube. But if you're doing some video for somebody kama wedding, alafu umekia DVD na kuwatch kwa TV yake ya Kenya, haita do job, itakuwa zile ma funny funny things. Sometimes kitu kama kitu, nunua kitu specific ya Kenya kwa sababu vitu zinazo kwa different market. Unaona? Naweza sema hivyo. But kubuy vitu nitumie tu itwaje, WhatsApp tuongee hiyo story. Nitakuexplainia poa. Alafu Heavy M Family na utajuai utatujawa ebu na hutujawahi sikia ukiongea mother language. Ongea tujue kama ni Kikuyu. Akili uko nayo na kusaka pesa ni central. Mazee wewe ni genius. Hata kama Kikuyu. Mi nilisoma, mi si Mkikuyu by the way. Nilisoma, but mi feel kama Mkikuyu. Nilikuwa soma Kirinyaga Mwea. Unaona? Niliambiwa na watu advisable panel niambia nisiseme tribe yangu ni gani. So aliniambia nisiseme kitu yoyote. Ninyamaze tu kwa sababu itakuwa kama natoa ile focus. It doesn't really matter what tribe I am. Unaona? Mimi ni Mkenya, sijui mimi ni Mkenya, sinaongea Kiswahili hiyo ama naongea Sheng. Unajua mimi ni mtu wa Nairobi, basi hiyo imetosha hiyo. Unaona? Hiyo itakujua personal, nakwambia personal. But hata mimi siongeangi mother tongue yangu. I don't even know. Nimezaliwa Nairobi, nimegrow Nairobi all my life. Unaona? Hivyo tu. Nimesoma nje kidogo, nimesoma huku, nikasoma huku, nimesoma Kisumu Boys, nimesoma Kirinyaga. So najua nasikia Kijaluo kidogo, najua Sheng kidogo. Mjua vitu kadhaa kadhaa, kuna mabeste pia, najua Kikale kidogo, kuna vitu najua jua kidogo. Ile cosmopolitan, unaona? But tribe mimi kwa tribal ni box.
Mimi nataka tu wa Kenya wote as a general, sababu tulikuwa classified na British as Kenya. That's all that matters. It doesn't matter what tribe. No. Kauna, if you can hear what I'm saying, hata sasa naongea Kizungu tena. Default tunge Kizungu kwa house sana. Muongea 98% muongea Kizungu. Muongea Kiswahili kipigia bro maybe ama mother so once in a while. Umeona? Kikuyu najua pia. Business nimejua hapa hivi kusoma vitabu. Wazungu ni kama Wakikuyu by the way. Wakikuyu learn business kwa wazungu nafikiri. White people ni kama nini kwa Kikuyu. Hey, you don't mess around with a white person money. Oh no. Don't mess with their time, don't mess with anything. No. Money ni mungu wao. Hey, wako very hata wachana Kikuyu. Kikuyu wako hapa, wazungu wako hapa. Don't mess na pesa ya mzungu. They will no. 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 Heavy family. So ndio hivyo. Labda mimi ni Kikuyu pia. Hata sijui. Tusema hiyo story tuseme. Tuachane nayo. Tuachane nayo hiyo story. Itakuwa tribal, unaona? Utajua tu baadaye. But does it really matter? It doesn't really matter. It doesn't really matter. Hizo ni ma labels tu, unaona? Mimi husema don't let labels define you. Sababu inakugroup kwa kitu fulani. You don't want to be grouped. Kuwa tu outside the box all the time. Unaona? Unakuwa na more impact in life kuwa out of the box. Naweza kwambia example but itakuwa story nyingine ya 2 hours tena. Haya. Mzae, nimekaa hapa hata kanisa sijawahi kaa hivyo. Pole basi, pole msee wangu bana, pole pole pole. Ni vile tu ni live, hii ni live hata mimi. Niliambiwa na wasee nifanye live. Anajua, aliniambia fanya live by the way. Nikasema sawa, kwa sababu video take too long. Nimeanza video asubuhi by the way, hata sijaipost. Labda imemalizika sasa hivi. Mtaiona after hii live stream ndaacha video moja. Ni ya magari by the way, ni ya magari ya October last month. Sikuipost. Ya magari, Malamborghini tena ndo wastua kidogo. Hiyo ndio video next ya Malamborghini. Nimekuwa detail. Alafu nani Obija amesema good advice. Champagne 254, great advice about wife na family. Pia mimi na wife think differently. Mimi niko east. Yeah, yuko south. North. No, nimeambia. No. Champagne tu anaelewa hiyo story. Yeah? Mtu una marry the opposite from wewe, which is good, which is really good. Yin yang, ile kitu ya Chinese. No. Number 6 na number 9, 69. Niko hivyo basi. Totally different. Sababu unakuwa challenged na everything you do. Kwa nini? So unakuwa very careful what you say. No. God, most sure the things I say on the naambia, I was in the zone. Oh, what do you mean? Na, okay, nasema okay, acha na story mob juu atashikanisha hii story. Nikiongea moja kuongea Kizungu juu tumeweza kuongea Kizungu na wife kila saa. Ni Mgerman by the way, wife yangu ni Mgermany. Origin yake ni Mgermany. Buda yake ni from Denmark, mama yake ni from Germany. So ni Mgermany. Danish. Au itu Norwegians, kitu kaa hiyo. Kama nakijua. Wao waga hivyo, hiyo ni culture yao. Yaani women are very strong. Wako opinionated. Unaona? Story mob. Nawaambia next time nikumbushe tuongee story. Ama namleta hapa hivyo alafu tumuingilie. Tumchape viboko ama vipi? Don't tell them your tribe kindly. Amesema hivyo msee tena, unaona? Hiyo ni label by the way. It's just a label. Ni label, unaona? It doesn't really matter. Hata hiyo tribe mimi siongeagi. I mean, how does it help me? Unaona? Muongea 80% English, 10% Swahili saa hii. Unaona? That's it. Hata wakilionga tu wajua Kiswahili. But nawafundisha, they are too young. I spent more time na mama yao. Will you teach your kids some Swahili? Mujaribu, but mujaribu. Si, mtoi wangu mdogo huyu mtoi yule huyu mbigi aliweza kuongea kama ako 1.5. Huyu anamfuata ndio aliongea kama ako 3. Akaongea yani ni mquiet in a way sahi. So sahi akiongea, so sitaki kumu over, wacha tu aongee, nataka tu aongee, sitaki kumfundisha another new language. But wanajua, the more naongea the more watajua tu. Watashikanisha eventually. I'll spend more time na mama yao. Sasa Mungu niko job, mama yao kwa home na nachukua tu vitu kama hizo. But nawafundisha kila kitu, watajua shangi yote hao. Umeona? Kama ile best yangu inaitwa Jojo, Fanaka Nation. Yeye Kiswahili. Anajua kidogo but mtaelewana. Anaisikia, ana understand. Umeona? Oh, that's great. Tribalism inaharibu vitu mingi sana. Ni ukweli by the way. Man. I mean, why do you want to put labels? Hiyo label ndio watu hutumia Kenya kupata ma votes. Unaona? Na nishawaambia watu wanasikiza wala keep up. Politics, you don't decide nothing. Politics ni rich people. Rich people decide who's going to be president and who's not going to be president. Now the funny thing, rich people lipa both sides. If you want to know. Unaona? Mimi niko billionaire. Bill Gates. Nalipa Democrats, nalipa Republicans. Kwa nini? I'm tossing my chips both sides. Whoever wins, kwa sababu I want to keep making money, whoever who's president. Ndio? So what do we do?
Unachukua president unamwisha kwa payroll yako hata before kwa president. Hata akilose. Hii ni saa funny funny. Hata ule mtu you lose, you lose na pesa. Unaona sasa? Alafu who governs your campaign funds? Ni Senate. Who selects Senate to the House? People. Ile vote yako ni 25%. 75% ni people who control the thing, people who own the thing. Si wewe. So wanakuallow tu participate ndio feel kama yeah, you're part of the group 25%. Chukua quarter useme toss your quarter tuambie who do you want. But hao ndio wamelipia kila kitu. Unaona? Kama hiyo ndio politics. So you understand hivyo sema you're better off using up your energy to make more money than nini, than fanya nini? Make more money than ku run politics. Waste of time. Ama kusema which tribe am I? Mse, tulikuwa colonize sisi wote at the same time. I don't know what we're thinking. Boom, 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 Kenya. What? Who's Kenya? I don't even know who Kenya is. Ndio hii map. What? Like Victoria tangu lini? Oh, Uganda. What's happening? Yeah, hivyo hivyo. All of us are colonized at the same time. Hawakusema ati sisi hakunanga tribal hapo. Tribal ile you're trying to use ile ideology yao divide and rule, alafu na bring to the future. Doesn't help you. Unaona? Run Kenya kama business. Unaona? Hii jina business inamaanisha seriousness. Hata sijui definition, maybe ndio hiyo etymology ya business inamaanisha kitu iko serious. Ndaangalia niwaambie. Kitu serious. Unaona? Run the country as a business. Unaona? That's what you need to do. Sababu a country is a business. President ndio CEO. CEO mka anafanya job ama mfikiri Ruto amekaa hivi. Niko very sure Ruto paka hata sleep yake iko monitored. Kuna no. He can't speak to you right now. He can't. Na sawa. Anaingia lala, acha tu alale. Alafu wana hope alale. Jokiingia bed 9, watamamsha 7 na story ya kwanza. Oh, you need to sign this and that and this. President ni noma. Labda Obama aliingia kama kwa kijana, akatoka kama kwa mzee. Au lalangi by the way. CEO lalangi by the way. Na hii ni CEO different. Kuna CEO you build your company, so you make the rules. Hii CEO ya president ni ile the thing was built without you. Alafu umekama ukajoin. So job yako ni noma. Hata yani no one person can do that job by themselves. Ni illusion au danganyana. Umeona? Kwa sababu president yu tembea na kila kitu. Ukiona ile motorcade, hiyo ni the whole office in a move. That's why kuna Air Force One. Air Force One iko na ofisi ndani. Kwa sababu business ya White House iko kwa ndege sasa. Unaona? That's why ni Boeing 74 ni ndege kubwa kwa sababu ni kama wame move, they are working on the plane. Unaona sasa? Wacha na mambo ya tribal. We make money mse. Make money. Unaona? Ita change wase wengi sana. Yani the reason why you want to make money is because it's not only for you, ni for your future generations. Ni kitu you're going past that. Mazini imeenda 2 hours. Na kutafutwa saa ngapi saa hii? Saa 8. Amlali wase. Tribal, it's at the next live show, leta mama you interview her. Anaweza kubali, anaweza kataa, sijui. It depends how she feels. Naweza sema tu one thing, I walk away. Alafu ni end up kwa ile show zile za msenge yenyewe. Nacheza naye ajalingi by the way, she doesn't care. Yeye ni German. No. They're strong women. Sema I don't like that. Whoop, aende. I don't care. No. Uski nini kamera iko on tuna argue pale kando. Yakoga hivyo. Nilimwambia hata alikam kwa Owen, alikam kwa Owen. I think hamkumuona, alikam kwa Owen interview. Labda hamkumuona. Ashinda what's taking so long? Sasa so wasema mazee imeenda more sana. Unajua pia naangalia hii kamera ile record. Sitaki ku edit footage ya 2.5 hours, itakuwa the whole day. Sasa wase, so nimeshukuru, naona. Acha niandikie shukran kila mtu. Naona. Naweza kata live hapa sasa, alafu ndachukua hii recording ile nimerecord, alafu ndaipost baadaye pia. Ndio in case mtu amemiss kama live stream iko na audio problems or anything, mtapata live stream yenyewe, alafu mtapata hii video ile tu real clean kivyake separately. Poa se. Sasa mwanzo nashukuru kila mtu. Kuna Red Pill, kuna Vincent, kuna Charles, kuna Kigs, Vincent tena, Vincent, Levi, ama ni Levi, Red Pill Ninja, Abija, Champagne 254, Travel with Abija. Ala, Abija kwa mara mbili. Alafu Steve Kagia. Naona hawa wase wote hawa mazee. Nini Heavy M Family, Fidelis, Johnson Kamau, Fidelis tena, Vincent Otieno, Fidelis, Carlton, Vini tena, Junior Nigel, Johnson Kamau, nasoma kila mtu mimi. Nataka kupatia watu shout out. Ndio watu watafute pia nyinyi mko na shida pia kama mimi. Eugene Oduma, naona Fidelis bado, Champagne bado yuko hapa, naona Johnson Kamau bado, Carlton Ariga, Mospic Media, msema media huyo. Charles Ikenyi, Charles ni mwenyeji. Nelson Mongare, Joshua Mecha, yameongea sana hapa. Naona Bill nani? Mchipal, Bill tena Joshua, kuna Max Lamey, Nelson Mongare, Red Pill bado imeendelea. Slim Reaper, nimekuchapa viboko Slim Reaper. Enda uimbe bana, acha mchezo Slim Reaper bana. Nimesikiza ngoma yako, wewe ni mnoma. Kuna Parsley mse wa Monaco, sijui Monaco ni wapi. Alafu nini Steve Kagia, Carlton tena. Wase wote hapa mazee, nashukuru sana. Super thanks ilikuwa Steve Kagia mwaka super thanks, alafu na Charles pia super thanks, alafu na Mecha. Hii Joshua Mecha super thanks. Nashukuru sana mazee wase. Hii kitu ikishika tukarudi hivi karibu maybe once a week maybe, kwa sababu Mungu ana do job. But Chrissy wafanya more live streams. Na wakati wapeleke outdoor, kuna vitu outdoors na happen mob sana, ma Christmas tree ma nini. Mimi najua vile zinakaa. Maybe nyinyi mjaiona. So ngojeni video next na kam ya Malamborghini, ina come too soon sahi sahi. Sasa si nashukuru sana. Tuonane next time ama vipi? Salute. Ama niseme peace. Ama peace out. So sawa. End stream basi. Next time.